Vijijini nitume, na mijini nitume, duniani nitume, nami nitakwenda, nitume Bwana.
Ni yule yule aliyetumwa na Mungu akaitikisa Marekani kwa Injili takribani miezi mitatu. Sasa anarudi tena, si mwingine ni mhubiri wa kimataifa Bishop Robert wa Kanani International Ministries kutoka Tanzania. Anakuletea ziara ya Injili nchini Marekani, Boise, katika jimbo la Idaho kwa wiki mbili.
Amen. Amen.
Ratiba ya mikutano ya Injili ni kama ifuatavyo. Atafanya mkutano mkubwa wa kwanza tarehe 13 hadi 14 na kisha kumalizia mkutano tarehe 20 hadi 21 mwezi Mei mwaka huu 2023. Address ya eneo la mkutano ni 1177 North Roosevelt, Santa Boise, Idaho 83706. Wewe mkazi wa Idaho State na majimbo jirani, usikose fursa hii adimu ya kukutana na Bishop Robert uso kwa uso. Karibuni sana.
Duniani nitume, nami nitakwenda, nitume Bwana.
Maisha yako.
Jina la Yesu Kristo.
Bomoa, bomoa, bomoa.
Mungu inaenda kubomola papa yote ya ténèbres kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Rebo senderia baba senderia baba.
Nguvu yote Yesu
There is power in
Oh Jehovah God.
kazi yote ya giza kwa jina la Yesu
the name of
Rebo
Kristo, kazi
Jesus
senderia baba shinderia baba senderia baba.
yote ya Baba tunaenda kuibomola kwa jina la Yesu
to break every chain,
Bomoa kazi ya shetani.
Kristo.
break every chain, break every
Marenyo yote papa, maangazi yote tunaangusha, marenyo yote,
Oh rebo baba senderia baba senderia baba baba.
chain, to break every
maflash ya giza, makomunication yote
Rende ya baba baba
chain, break
ya giza, Mungu
shinderia baba senderia
every chain,
kuangusha kwa jina la Yesu
baba baba.
break
Kristo. Bwana tunashimamisha
Rende baba baba senderia
every chain.
matenèbres yote ya ténèbres, Bwana tunaenda kushima papa, tunakata communication yote ya
baba baba shinderia baba. Eh Jehovah God,
To
ténèbres,
Jehovah God.
break every chain, to break every
maesprit m'envoûtement, Bwana tunaangusha, tunahamisha kazi ya
Oh
chain,
giza,
Jehovah God.
break every
communication yote Bwana Baba tunaikata papa,
Rende baba baba
chain,
matenèbres yote Baba,
senderia baba shinderia baba.
to break every chain,
mademona yote nishindwa, pepo
Rende ya baba baba senderia
to break every
Bwana tunaenda
baba.
chain, break
kuibomoa kwa jina la
Otoria baba baba
every chain.
Yesu. Baba
shinderia baba saya.
There is power, there is power in the name of Jesus.
Mungu tunarenverse maplan yote ya giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba yetu
There is
Qui est au-dessus de toutes choses. Oh Seigneur, je suis venu dans ta présence. Aide-moi ce soir, Père. Aide-moi ce soir, Yahweh. Aide-moi, Jésus. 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 Aide-moi, Jésus.
Baba, ulisema ni
Rabasenderia Basada. Aide-moi, Jésus.
Magharibi ya leo niko mbele yako,
Je ne peux rien faire sans toi. Je ne peux rien faire sans toi.
sijue kuponda Bwana, niko mbele yako Yesu, nisaidie.
Jésus de Nazareth. Jésus de Nazareth.
Wewe ulisema ule wote atakutumainia ashikala ule wote.
Touche-nous ce soir. Touche ton peuple ce soir.
Tusaidie.
Nous avons besoin de ta grâce ce soir.
Tunatamani Bwana utusaidie.
Nous avons besoin que tu nous touches, que tu nous diriges.
Tunalomba utusaidie Yesu.
Sans toi, on ne peut rien faire ce soir.
Bila wewe Bwana tutaweza Jehova.
Sans toi, on ne peut rien faire ce soir.
Bila wewe Yesu hatutaweza Bwana.
Sans toi, on ne peut rien faire, Jésus.
Bila wewe Yesu hatutaenda mbali Baba.
Sans toi, on ne peut rien faire, Seigneur.
Bila wewe Yesu hatutaweza Bwana.
Sans toi, on ne peut pas aller en avant, Père.
Bila wewe Yesu hatutaenda mbali Jehova.
Nous avons besoin de toi ce soir.
Tunaomba utusaidie Yehova.
Que le Saint-Esprit nous dirige.
Oh, acha uwepo wako utusaidie Baba.
Laisse que le Saint-Esprit nous accompagne.
Acha roho yako itusaidie magharibi ya leo.
Laisse que le Saint-Esprit nous accompagne.
Acha roho yako itusaidie kwa jina la Yesu.
Laisse que la grâce divine nous accompagne.
Acha neema yako itufiche Bwana.
Laisse que la grâce divine nous dirige.
Oh, acha neema yako itufiche magharibi ya leo.
Laisse que la grâce divine soit prendre contrôle.
Acha neema yako itufiche magharibi ya leo.
Laisse que ta grâce divine, Yahweh, dirige nos pas cet après-midi.
Acha neema yako ifiche kila mmoja wetu. Baba, utuongoze, ongoza mawazo yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Dans le nom de Jésus.
Haleluya.
Dans le nom de Jésus.
Kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Dans le nom de Jésus.
Kwa jina la Yesu.
Nous avons besoin de toi ce soir.
Haleluya. Tunatamani Bwana magharibi ya leo.
Nous avons besoin de l'atmosphère du Saint-Esprit.
Bwana, tunalomba uwepo wako utusaidie.
Nous avons besoin de l'atmosphère du Saint-Esprit.
Acha presence yako itusaidie.
Nous avons besoin de l'atmosphère du Saint-Esprit.
Baba, acha utukufu yako ibebe nafasi.
Nous avons besoin de l'atmosphère du Saint-Esprit.
Acha presence yako ibebe nafasi.
Touche chacun de nous ce soir.
Gusa kila umoja wetu weko hapa.
Touche chacun de nous ce soir.
Gusa kila umoja wetu weko hapa. Kwa jina la Yesu.
Touche chacun de nous ce soir.
Gusa kila umoja wetu weko hapa Bwana.
Nous avons besoin de l'atmosphère du Saint-Esprit.
Tunalomba roho yako itusaidie.
Nous avons besoin de l'atmosphère du Saint-Esprit.
Tunalomba roho yako ituwezeshe Bwana.
Tout divine.
Acha neema yako Bwana.
Dans le nom de Jésus.
Kwa jina la Yesu.
Dans le nom de Jésus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ta grâce ce soir.
Haleluya. Neema yako Baba.
Ta grâce ce soir.
Tunaomba neema yako Yesu.
Oh, touche-nous.
Oh, gusa taifa yako.
Touche-nous, Seigneur.
Gusa taifa yako.
Touche-nous, Seigneur.
Gusa maisha yetu.
Nous sommes dans ta présence.
Baba, tuko muwepo wako.
Tu as dit deux ou trois réunis.
Baba, ulisema wawili hata watatu wanagusana.
Pour toi, tu es là.
Wewe uko hapa Jehova.
Descends au milieu de nous.
Oh, tuko mbele yako Baba.
Le maître de temps et des circonstances.
Baba, beba nafasi. Yesu, beba nafasi.
Jésus, le Fils de Dieu.
Baba, beba nafasi Yesu mwana wa Mungu.
Nous avons besoin de toi.
Baba, tunalomba ushuke.
Si toi, tu n'agis pas, personne d'autre, personne d'autre.
Kama wewe utende Bwana Yesu, tutenda wapi? Nani mwingine atatusaidia?
Nous avons besoin de toi.
Tunalomba wewe Mungu bebe nafasi.
Que l'atmosphère du Saint-Esprit règne dans le culte de cet après-midi.
Roho yako ibebe nafasi. Uwepo wako ushuke na ubebe nafasi.
Que l'atmosphère du Saint-Esprit touche ma soeur et mon frère.
Acha uwepo wako ubebe nafasi. Ah, roho yako igusa kila mmoja wetu.
Touche ma soeur et mon frère.
Roho yako igusa baba mama.
Que l'atmosphère du Saint-Esprit dirige nos pas, Seigneur.
Roho yako ibebe nafasi. Haleluya. Roho yako ibebe na akili yetu.
Dans le nom de Jésus.
Kwa jina la Yesu. Rababasheke ya ndalaboshe.
Dans le nom de Jésus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Dans le nom de Jésus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Dans le nom de Jésus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Dans le nom de Jésus.
Kwa jina la Yesu.
Que l'atmosphère du Saint-Esprit touche ma soeur.
Acha roho yako ibebe nafasi.
Que l'atmosphère du Saint-Esprit touche mon frère.
Iguse kila mmoja wetu. Roho yako Bwana iguse kila mmoja wetu.
Que l'atmosphère du Saint-Esprit dirige ce culte.
Roho yako Jehova iguse kila mmoja wetu kwa jina la Yesu.
Dans le nom de Jésus. Merci Seigneur.
Haleluya. Asante Bwana.
Merci Yahweh. Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Nina furaha kubwa sana.
I'm so happy again.
Amen.
Amen.
Tokea kanisa hii ianze.
Since the church started,
Tokea kanisa ianze.
since this church started,
Njoo mara ya kwanza
this is the first time
tunafanya mkutano Saturday.
we meet on Saturday.
Amen.
Amen.
Manake leo ni siku moja iko na namna ingine Mungu atafanya maneno.
That means today is another day that God will do something in you.
Kanisa ilianza 2015.
The church started in 2015, but today
Lakini leo njoo tunaomba tunafanya mkutano Saturday.
is the day we meet on Saturday.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Sawa, mko tayari?
Are you ready?
Kila mtu ana Biblia yake.
Does everyone have their Bible?
Ndio shiba leo tuko na mabiblia ya mfone.
Because some of us, our Bibles are in the cell phone.
Phone haina Biblia.
Your phone is not a Bible.
Phone yako Biblia.
Your phone is not your Bible.
Haleluya.
Amen.
Tafuta Biblia ya hivi.
Find a Bible like this one.
Jumle mfuko yako muko Facebook,
Because you got Facebook in there.
muko Twitter, muko Instagram,
You got Twitter. You got Instagram.
muko mafoto ingine ya watu habana mavazi mufoni yako.
You got pictures with people who doesn't have clothes in your phone.
Njoo unaifanya na kwa Biblia.
And you want it to be your Bible. No.
Tafuta Biblia.
Find the Bible.
Neno ya Mungu tu.
The Word of God only.
Amen.
Amen.
Tunapenda kumpokea yetu.
We want to call our dad.
Amen.
Amen.
Yeye mwenyewe atajipresentisha mbele yenu.
He's going to present himself.
Sikupende kusema baba ni mgeni.
I don't want to say, oh, he's a visitor.
Ana mgeni.
He's not a visitor.
Alisha kuyaka hapa.
He came here once again.
Leo eko mgeni mara mbili, manake eko special one.
Today is his second time to be here.
Haleluya.
Amen.
Sasa tutampokea benye kuikaa chini hapa.
So we cannot welcome him when you are sitting down.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Tusimame sisi wote juu.
Let us stand.
Pika mikono bien.
Clap your hands
Karibisha baba yetu.
and welcome our dad.
Pika mikono mzuri mujina la Yesu.
Clap your hands, clap your hands. In Jesus' name.
Pika mikono bien, pika mikono mzuri sana.
Clap your hands in Jesus' name.
Hallelujah. Hallelujah.
Tuketi, tuketi.
You may have a seat.
Haleluya.
Praise the Lord.
Nichukue nafasi tena kumshukuru baba mchungaji na mama mchungaji kwa makaribisho makubwa walionipa mji huu.
I want to get this chance to say thank you to the pastor and the pastor's wife.
Aha, sijui kama sauti yake inatoka vizuri. Inatoka huko?
Yeah.
Aha, sawa sawa. Kwa hiyo nimshukuru pia
And I also thank you once again,
mke wangu ambaye yuko jirani na mimi.
my wife who's sitting close to me.
Unaweza ukasimama ukasema hai.
You may stand up as they can see you.
Asante.
Hallelujah.
Nimshukuru mwanangu James, nimeko naye mahali hapa, yuko kule nyuma.
I also thank you, my son James behind.
Unaweza ukasema hai James.
Can you say hi too?
Asante sana.
Thank you.
Nimshukuru sana Penina.
I say thank you to Mama Penina.
Nimshukuru sana Sangonyasa.
I say thank you to Sango Nyasa.
Leo kwa sababu muda umekimbia kidogo, lakini kwa sababu tuna muda baadaye huko mbele ya safari, lakini naomba msimame mseme hai pia.
Looks like the time is gone. Because we have time as time coming. I want to say, can you stand up and say hi?
Asante sana.
Thank you so much.
Makofi kwa ajili yao.
Clap your hands for Jesus.
Jambo la kwanza,
The first thing,
Mungu anaweza.
really God is able.
Yale yasiyowezekana kwa wanadamu
What is impossible with people, it's possible with God.
yanawezekana kwa Mungu. Mungu anafanya bila maji wala mafuta.
God can do without water or iron.
Amina.
Amen.
Cha msingi kulisikia neno la Mungu.
The important thing, hear the word of God, whether you are a young man, whether you are old, whatever you are adult,
Uwe ni kijana, uwe ni mzee, uwe ni mtoto, unatakiwa ulisikie neno la Mungu.
you need the word of God.
Baada ya kuyasema haya,
After I say that,
kama alivyosema baba mchungaji,
just like what the pastor say, we are here tomorrow
tuko hapa kesho 2:30. Next week tuko hapa from Saturday from 4.
and next,
Is it? Am I right?
yes, Saturday, 4 p.m.
Yeah. Aha. Na vile vile next Sunday tutakuwa hapa the same time 2:30.
And Sunday again, 2:30, we're going to be here.
Kwa hiyo baada ya kuyajua haya, tunataka kwenda tumuone Mungu akigusa maisha yetu.
Once you know that, and we want to see God touching our life.
Uko tayari kusikia?
Are you ready for that?
Uko tayari kusikia?
Are you ready for that?
Amina. Tumuombe Bwana Yesu.
Amen. Let's pray.
Baba, uketie mahali pa juu palipoinuka,
Father, in the name of Jesus, we say thank you so much.
tunakushukuru sana, tunakubariki sana.
We bless you so much.
Mungu tusaidie tena mahali hapa Idaho.
Lord, help us again here in Idaho.
Yeye anayesikia awe Idaho au nje ya Idaho,
Lord, those want to hear your word here in Idaho or maybe outside the state.
Mungu utuguse.
Lord, let your glory be with them.
Awe Ulaya, yuko Afrika, yuko Australia, Mungu seme nasi.
Whether they are in, wherever they are, in Africa, Australia, Lord, touch our heart.
Kwa neno lako mioyo yetu iko wazi.
Through your word, Lord, we want our heart to be ready.
Kazi za kichawi
The spirit of witchcraft, we rebuke it right now.
zishindwe in the name of katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen. Put your hand together for Jesus.
Please clap your hands for Jesus.
So, somo letu tunalojifunza leo,
What we're going to learn about today,
Tunajifunza kwenye kichwa kufunikwa na wingu la Yesu.
We're going to speak about to be covered by the glory of God.
Amina.
Amen. Or of glory of Jesus.
Kufunikwa na wingu la Yesu.
Or to be covered by the glory of Jesus.
Sikia vizuri maneno haya, yatakufunika kipekee kiroho chako.
Please understand this, because it's going to cover you yourself.
Tunasoma katika Biblia
We're going to read the scripture,
kitabu cha Kutoka.
book of Exodus.
Kitabu cha Kutoka,
We're going to go in the book of Exodus.
Kutoka sura ya 14,
Exodus 14.
Kutoka sura ya 14.
Exodus.
Tunasoma labda tupate picha, nisikilize kidogo kabla sijasoma maandiko haya.
Let me speak a little bit. I want somebody to understand the message.
Miaka imepita, Waisraeli walikuwa chini ya utumwa wa Farao.
A few years ago, the people of Israel were slaved.
Wakawa katika utumwa kwa miaka 430.
They spent a lot of time being slave.
Wakawa wanateswa,
And they were suffering.
wanapewa mizigo mizito.
They were suffering.
Hawakuwa na namna ya kutoka.
They can't leave the place.
Walichokuwa wanajua
And when they were there, they were just crying.
ni kulia. Hawakuwa na namna ya msaada.
Nobody can help them.
Hawakujua muendee nani.
They didn't know what to tend to.
Hawakujua wafanye nini.
They didn't know what to do.
Ni kulia.
They were just crying.
Kwa hiyo wakawa wanalia maisha yao yote,
And when they were spending time crying, generation to generation, until fourth generation, they were crying.
kizazi hadi kizazi hadi kizazi cha nne, wanalia. Hakuna mtu akuwasaidia, hakuna mtu akuwapa msaada.
Nobody was there to help. Nobody was there to comfort.
Kwa hiyo kila mtu analia na hawajui waende wapi.
Everybody was crying. And they didn't know where to turn to.
Wanayemjua ni Farao tu, na Farao anawatesa,
Only Pharaoh was the one. And Pharaoh was accusing them and destroying them, was making them carry heavy load,
anawabebesha mizigo, anawapa matatizo makubwa sana.
was really pushing them in a lot of trouble.
Hatimaye Mungu akamleta Musa,
Until God sent Moses.
akawaambia Waisraeli,
And Moses said to them,
Mungu amesikia kilio chenu.
God has heard your cry.
Mungu amesikia kilio chenu.
God has heard your cry.
Kwa hiyo saa ya ukombozi imefika.
Now the time for you to leave has come.
Waisraeli hawakuamini.
The people of Israel, they didn't believe that.
Waisraeli hawakuamini.
They did not believe that.
Kwa hiyo hatimaye wakati wako kwenye mashaka na kusema Mungu gani anaweza kututoa hapa,
And when they were going and complaining around themselves,
wakasema Mungu sisi hatumjui.
and they said, God doesn't know us at all.
Mungu ni nani huyo?
And who's God?
Wakawa kwenye mateso.
And they start suffering.
Musa akasisitiza, saa ya ukombozi imefika.
And Moses started crying. And the time has come for you to deliver them.
Kilio chenu kimemfikia Mungu.
And your cry has reached the ear.
Maumivu yenu Mungu ameyasikia.
Your pain has reached the eyes of God.
Saa ya ukombozi imefika.
The time for deliverance has come.
Hakuna mtu alikuwa anaamini
And nobody can believe that they can get saved.
kwamba atakuwa Amerika. Tukiwa kule kwenye utumwa kambini Kigoma, Kasulu na nchi nyingine za Afrika, Ethiopia, South Africa, hakuna mtu alikuwa anaamini kwamba atakuwa Amerika.
And when we're in slavery, in the camp, Kigoma, Kasulu, and other countries in Africa, Ethiopia and South Africa, nobody can believe you're going to be here.
Ni kweli? Kila mtu alikuwa anaona haiwezekani, lakini katika mateso ya vita, mateso ya kuumizwa, mateso ya kulia,
Nobody. Nobody was like, it's impossible. Through the suffering, through the hunger, through the pain,
kila mtu alikuwa anamlilia Mungu, wala hakujua nani atamleta Ulaya.
everybody was crying before the Lord. Lord, help us.
Kila mtu alikuwa analia, hapo nifanyeje?
Everybody was praying.
Hivi kweli mimi nitaenda? Kweli Mungu nisaidie?
Everybody was crying to God. Everybody was crying.
Ike Mungu nijaribu kunitoa hapa. Kila mtu alikuwa muombaji.
Everybody was crying. Everybody was interceding.
Kila mtu alikuwa anapiga magoti.
Everybody was on their knees.
Kila mtu alikuwa analalama mbele za Bwana.
Everybody can raise their voice to the Lord.
Tulikuwa na umoja, tulikuwa tunapendana, tulikuwa tunaona kila mtu wa thamani.
We were in one. We love each other. We respect each other.
Mshike jirani yako mwezi, ni kweli sio kweli?
Tell your neighbor and say, is that true?
Usisahau, ni juzi tu, usisahau.
Don't forget. Tell your neighbor.
Usisahau.
Don't forget.
Hasa nyinyi ambao ni wakubwa, hawa ambao wamezaliwa hapa wanaweza sijui chochote.
For those who are born here, they don't know nothing.
Lakini sisi ambao tuko kule tunajua vizuri. Tulivyokuwa tunalia, mimi napata kesi nyingi mpaka leo hii watu wanalia, baba tuombee twende Ulaya.
But for us, we know. I got a lot of cases. People say, pray for us.
Wanalia mchana na usiku waende Ulaya.
They were crying.
Wako wamoja hivyo wameshikamana.
They were crying. They were crying.
Lakini hakuna mtu alikuwa anajua kwamba atakuweko hapa.
And nobody knows they can get the place here.
Lakini walikuwa wakilia.
But they were crying.
Amina.
Amen.
Lakini siku moja ilipofika,
And one day when I get here in America,
uko leo Amerika.
Furaha yako imetimizwa.
Now your joy has been answered.
Amina.
Amen.
Siku moja, siku Mungu amekuvusha kutoka kwenye mateso.
One day, God delivered you from your pain.
Leo wakati mwingine hata umesahau ulikuwa unateseka kiasi gani.
And now some people, they forget.
Hata unafika mahali unasema ni kama vile ujui ulivyokuwa kwenye shida kambini,
You are here, you forget the suffering in the camp.
kwa sababu mara nyingi raha hukusahaulisha matatizo.
Because you are enjoying here, now you forget.
Lakini Mungu alisema msisahau.
But God said, please don't forget.
Amina.
Amen.
Kwamba nyinyi mlikuwa kina nani, msisahau.
Don't forget who you were before.
Amina.
Amen.
Ile kumbukumbu itakupa kujua aliyekuvusha ni nani.
You
Ukisahau unaweza kuona hata Mungu afai.
need to remember who helped you to come over here. If
Ukisahau unaweza kujua hata huwezi kujua hata kama Mungu ndiye aliyekusaidia.
you forget, sometimes you may think like you didn't know God can help you.
Lakini yes, ukikumbuka
But if you remember very well, you're going to be on your knees
utapiga magoti na kumwambia Mungu, nakumbuka maisha yangu.
and tell God, I remember my life.
Mimi sikuwa hivyo nilivyo.
The way I am today, to have this house, I didn't have anything.
Sikuwa na nyumba hii. Sikuwa na gari hii. Sikuwa na maisha haya.
I didn't have this life.
Lakini leo nimebadilika.
But Lord, you changed my story.
Ni wewe.
It's only you.
Amina.
Amen.
Lile jambo linamfurahisha Mungu sana mtu anapokumbuka.
And when people remember, it really please it please the Lord.
Ukimsaidia mtu akakumbuka, ukimsaidia mtu akakumbuka,
When you do something to a person and remember,
unajisikiaje?
how do you feel?
Furaha sana hizi.
Person remember you.
Lakini ukimsaidia mtu akaondoka, akaenda kutukana huko, akasema ni mimi mwenyewe, mimi ndio nimejenga hapa.
But if you help somebody and they forget about you, they start insult you. They start, it's myself. I did it myself anyway.
Pale ulipo unaweza usimwambie kitu lakini ukajifeel vibaya.
Sometimes you can't tell even your neighbor.
Amina.
Amen.
Unaweza usimwambie lakini unajisikia vibaya.
You cannot tell them, but you feel bad.
Amina.
Amen.
Lakini kama akisema niko hapa kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya huyu mama, unajisikiaje?
But you say, I am here because of this person, because of this mama. How do you feel?
Mungu anasema usisahau.
God said, don't forget.
Amina.
Amen.
Waisraeli walipoteseka miaka 430 hawakuwa na maisha.
When people of Israel were suffering all those years, they didn't have life.
Lakini siku moja ilipowadia, Mungu akawaambia, angalia Kutoka sura ya 3.
But one day God said, and God tell them, go into the book of Exodus, Exodus 3.
Yeah. Kufanya long story to be short, tunakwenda mstari ule, kama una Biblia yako tafadhali twende Kutoka 3 mstari wa 7.
Exodus chapter 3, verse 7.
Ndio. Biblia inasema hivi, Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka katika nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani, Mhiti, Mhivi, Mwamori na Mperizi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika nchi ya Misri.
Amen.
Can you read? Read it.
The Lord said, I have heard and seen the misery of my people in Egypt. I have heard them crying out because of their slavery, and I'm concerned about their suffering. So I have come down to rescue them from the hand of the Egyptians and to bring them out of the land into a good, spacious land, flowing with milk and honey, the home of the Canaanites, Hittites and Amorites and Perizzites and Jebusites. And now the crying of the Israel has reached me, and I've seen the way the Egyptians are oppressing them.
10.
10. So now go, I'm sending you to Pharaoh to bring my people, the Israelites, out of the Egypt.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sikiliza maneno haya.
Please listen to this.
Bwana akawaambia, nimesikia kilio chao,
God tells us, I heard their cry.
nimesikia mateso yao.
I heard their suffering.
Nenda sasa, nitakutuma.
Now you can go. I'm going to send you.
Amina.
Amen.
Nitakutuma.
I'm going to send you.
Nenda kawaokoe, waambie kuna nchi nyingine imejaa maziwa na asali.
Go and save them. Tell them to other countries. There's honey and milk.
Amina.
Amen.
Waisraeli, unamwambia mtu mwenye shida kuna maziwa na asali, anakuelewa?
You know, if somebody's suffering,
Unamwambia mtu ambaye anaumwa ya kwamba kuna uponyaji, anakuelewa?
if somebody's sick, if you tell them you can get healed, can they believe?
Unamwambia mtu ambaye hajazaa mtoto miaka 8, anakuelewa?
If somebody go for 4 years without a baby, can they believe?
Unamwambia mtu ambaye watoto wake wamemtupa hapo,
If somebody, their children abandon them, can they believe?
anakuelewa? Wala Musa hawakumwelewa.
Even Moses, they didn't believe him at all.
Walisema, Bwana, hiyo nchi iko wapi?
They were like, what country is that?
Hawajawahi kuona kabisa uzima na uponyaji katika maisha yao yote.
They never see life.
Kwa hiyo wakaendelea kulia.
And they start crying.
Wakaendelea kulia.
They keep crying.
Mungu akamwambia, nenda kwa Farao sasa, kawatoe watu hao.
And God said, go to Pharaoh, go and deliver my people.
Farao naye alipomuona mtumishi wa Mungu
And when Pharaoh see the man of God,
akamwambia, huyo Mungu ni nani?
and he said, who's your God?
Ana historia gani katika nchi?
What country is he from? What kind of God is this?
Mimi simjui.
I don't know your God.
Mimi simjui.
I don't know your God.
Wale Waisraeli waliposikia Musa amekataliwa, matumaini yao yakadidimia.
And when they heard Moses being denied, and their faith also go down.
Musa akarudi mara 7 mara 8 kwa Farao.
Moses came 7 times telling him.
Anaomba neno lile lile, waache watu hawa waende wakanitumikie.
He said, let my people free. I want them to go save me.
Amina.
Amen.
Wakati Musa anakata tamaa, Mungu anamwambia rudi pale pale,
And when Moses was losing hope, and God said, go back.
mwendee mtu yule yule, usikate.
Go to the same person. Tell them, don't lose.
Amina.
Amen.
Nenda pale pale.
Just go.
Musa akienda akipata majibu negative anakata tamaa.
And then when Moses go and he's going to lose hope.
Amina.
Amen.
Kila kienda akikuta majibu tofauti anakata.
When he go and gets different answer, he lose hope.
Akamwambia rudi pale pale.
And he said, keep going.
Kuna wakati Mungu anataka uvumilivu wako.
Sometimes God wants your patience.
Amina.
Amen.
Kwenye maombi, omba ombi lile lile.
In that prayer, just pray the same prayer.
Una mtoto, rudi tena.
Even if you don't have a child, come back.
Watoto wako ni magaidi, ni gangster, rudi tena.
Your children are drug dealers, come back.
Hata kama umewaombea hawajabadilika, rudi tena.
Even if you pray and you haven't get healed, come back.
Amina.
Amen.
Rudi kwenye magoti, mwambie Mungu maneno yale yale.
Just come and tell God the same situation.
Mlilie Mungu kwa jambo lile lile.
Come and cry to God about your situation.
Nguvu za kiume una.
You don't have power for the man.
Amina.
Amen.
Mlilie Mungu kwa jambo lile lile.
Cry to God about that.
Mwanao yupo gerezani.
Your son is in jail.
Mumeo yupo gerezani.
Your husband is in jail.
Watoto wako wapo gerezani.
Your children are in jail.
Mlilie Mungu kwa jambo lile lile.
Cry to God about that same situation.
Mungu akamwambia Farao, rudi pale pale, mwambie maneno yale yale.
And God said, come back and just say the same thing.
Musa alirudi 3-4 times kwa Farao.
Moses was going to 7 times to Pharaoh.
Amina.
Amen.
Anamwambia maneno yale yale.
Saying the same thing.
Mtumishi wa Mungu naye nisikie ukiwa Australia,
For those who are in Australia listening to me, maybe you are sleeping,
bado umelala kitandani. Unanisikia ukiwa Ulaya, ukiwa Afrika, bado una maumivu.
or you are here in whatever country, you are in Africa, or you are in pain, you are in the church, you are in pain, you have cancer, you have diabetes, you have a lot of issues, you have chest pain.
Upo ndani ya kanisa lakini unaumia, una kansa, una sukari, una mateso, una kifua kinauma. Rudi kwa Mungu, sema maneno yale yale.
Come back to God and tell him your request.
Kama ni mchungaji unanisikia, kituo chako kinayumba,
Even you man of God, your situation is going very bad.
kazi yako haifanyi, hakuna kinachoendelea, wewe ni mchungaji.
You don't succeed in your ministry.
Rudi kwa Mungu, sema maneno yale yale.
Go back to God and tell him the same situation.
Usikate
Don't lose hope.
tamaa.
Hope.
Amina.
Amen.
Angalia Biblia inavyozungumza kabla sijaendelea katika Luka sura ya 18.
Now see how the Bible says. Luke
Luka sura ya 18.
chapter 18.
18. 18.
Luke chapter 18.
Tunaona katika mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 8.
Luke chapter 18, verse 1 until 8.
Naam. Akamwambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
He tells his disciples, you need to pray without losing patience.
Amina. Amina. Sikiliza neno la Mungu.
Let me tell you,
Hakuna jambo zuri kama kusikia neno la Mungu.
it's not a good thing if you hear the word of God.
Mimi siuzi mafuta hapa.
Me, I don't sell oil.
Siuzi maji.
I don't use water.
Nakuambia neno la Bwana.
I'm just showing the word of God.
Hili ndio uzima wetu.
This is our life.
Huu ndio uponyaji wetu.
This is our healing.
Kwa hiyo lisikie neno la Mungu.
Listen the word of God.
Litakuponya in time.
It's going to heal you.
Litakufungua vifungo vyako.
It's going to deliver you.
Yesu anasema,
Jesus say,
akawaambia
and he tell them,
imempasa kumwomba Mungu siku zote wasikate tamaa.
you need to pray without giving up.
Walokole wa leo wanakata tamaa upesi sana.
And now a lot of Christians are losing hope.
Wakiomba la kwanza hakuna majibu, wamekata tamaa.
If they pray once, no answer, I'm not praying again.
Wakirudi tena wakaomba omba pale hawajajibiwa, wamekata tamaa.
They come and pray again, no answer, they lose hope.
Unawakuta kwa waganga wa kienyeji.
And then they go to the witchcraft and they start selling, buying.
Unawakuta wameenda kukanyaga mafuta. Wameagiza mafuta kutoka Afrika, yanakuja kwa DHL.
They buy oil from Africa. They come through the agencies.
Wanakunywa, wananawa, wakiona wanahangaika, wanakata tamaa upesi.
They drink. They take shower on it. They go around. They lose hope.
Wachungaji wakifanya kazi ya Mungu miaka miwili mitatu hakuna matokeo,
And when the men of God do the work, 3 years, no promotion or something, they lose hope.
wamekata tamaa, wameacha vituo vyao, wameona kazi ngumu sana, na maneno yao yamebadilika.
They leave the work of God. They think it's hard, and they change.
Wakati wanaenda kwenye vituo wanazungumza ushindi.
And when they go to other places, and then they speak about victory.
Amina, tutashinda mji huu, tutauchukua mji huu, tutapata waumini hapa.
Amen. We're going to get victory. We're going to take this country. We're going to have people after 2 years, and then they lose hope.
Miaka miwili kiisha, wamekata tamaa. Maneno yao sasa yanabadilika.
And then the problem is they change.
Wanasema vituo hivi ni vigumu, watu hao ni wagumu, mahali hapa ni pagumu sana, watu hapa hawaokoki.
They say, this is heavy for me. These people are heavy. I can't do this here. These people, they don't want to believe in because you can't do it.
Huyu mchungaji ameshashindwa, amekata tamaa.
They lose hope.
Usikate tamaa, sikiliza neno la Mungu.
Please don't lose hope. Listen to the word of God.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani amchi Mungu ajali watu. Na katika mji huo huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni yule asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, atawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mwaminifu kwao? Na waambia atawapatia haki upesi, walakini watakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani?
Amen.
Read it.
Then Jesus told his disciples a parable to show them that they should always pray and not give up. He said, in a certain town there was a judge who neither feared God nor cared about men. And there was a widow in that town who kept coming to him with a plea, grant me justice again, my adversary. For some time he refused, but finally he said to himself, even though I don't fear God or care about men, yet because this widow kept bothering me, I will see that she gets justice so that she won't eventually wear me out with her coming. And the Lord said, listen to what unjust judge says, and will not God bring about justice for his chosen ones who cry out to him day and night? Will he keep out for them if they come to him quickly?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Hapa tunaona Yesu anatufundisha kwa mifano.
And we see Jesus teaching.
Anatupa mfano wa kadhi dhalimu.
He teach through the parable.
Amina.
Amen.
Anatupa habari ya gavana dhalimu.
He gave a parable about this governor.
Amina.
Amen.
Hamchi Mungu, ajali watu kwa sababu ya utajiri wake, kwa sababu ya mali zake alizo nazo.
He doesn't care about people or fear God because he's rich. Because he got everything he wants.
Mtu yote mwenye mali ajali watu.
When somebody's rich, they don't care about people.
Amina.
Amen.
Ajali watu.
He doesn't care about people.
Lakini Mungu akatumia mfano wa mtu asiyejali watu kiasi hicho.
But God used an example of somebody who doesn't fear God.
Akasema katika mji ule ule kulikuwa na mwanamke mjane
And he said in the same place, there was a widow.
akimwendeendea mara kwa
The widow was keep going
anagonga mlango ule ule, anazungumza maneno yale yale.
keep knocking the same door, keep saying the same word.
Siku ya pili anagonga mlango ule ule, anazungumza maneno hayo hayo.
Tuesday come, speak the same word
Kwa muda alikataa.
every time.
Kwa muda alikataa.
For sometimes he refused to help.
Yes, alikataa.
He refused.
Lakini baadaye akasema huyu nisipompa hiki kitu atanisumbua.
But after a while, he said, if I don't help this woman, he's going to tear me out.
Amina.
Amen.
Ngoja nimpe tu kwa ili aondoke.
Now, I'm just going to help them and then they can leave me alone.
Mungu akasema huyo dhalimu hamchi Mungu,
Again, so look at this person who doesn't fear God.
huyo governor ajali watu, lakini kilichomfanya ampe yule mjane ni kumwendea daima.
He doesn't care about people. But what makes her to do that? Because the lady was keep going to him.
Na nyinyi je, mkinijia mimi ambaye ni mwema?
And they go to the good person.
Je, mkimwendea Mungu ambaye ni mwema,
If you go to the good God,
hata wapatia haki yake?
will not he give to you?
Lakini walokole tunakata tamaa.
But for us Christians, we lose hope.
Wachungaji tunakata tamaa.
Men of God, we lose hope.
Jambo dogo likija umekata tamaa.
After a small problem, you lose hope.
Tunalia tu.
We start crying and complaining.
Mimi sina mtoto.
I don't have a child.
Mimi sina mtoto.
I can't have child.
Wanangu hawasomi.
My children can't go to school.
Sina kazi.
I don't have work.
Ninaumwa.
I'm sick.
Sina nguvu za kiume.
I don't have power.
Ninalia.
I'm just crying.
Tumekata tamaa.
You lose hope.
Hatuzungumzi, hatuombi tena.
We don't pray anymore.
Unafika mahali mchungaji hana maombi kabisa, amekata tamaa.
You see, a man of God cannot pray anymore.
Unamkuta muumini aliyeokoka hana maombi tena, amekata tamaa.
You see, a Christian can't fast and pray anymore.
Haombi tena.
They don't pray.
Anasema unajua nimeomba Mungu miaka 3 kwa ajili ya sukari hii lakini sijapona.
Oh, I've been praying for 3 years. I've been praying for 3 years for this sickness and I can't get healed.
Nimeomba Mungu kwa ajili ya kupata mtoto huu mwaka wa 7 sijapata mtoto.
I've been praying to get a baby, but I don't have any.
Nimeomba Mungu ili kituo changu wa watu waje waongezeke kwa kanisa, sijaona watu.
I've been praying for people to increase in this church, but nobody comes.
Wamekata tamaa.
They lose hope.
Mungu anatufundisha tumuombe Mungu bila kukata
And Tama, God is teaching us to pray without giving up.
tamaa. Are we together?
Please understand.
Tell your neighbor. Mshike jirani yako mkono muulize.
Tell your neighbor, I'm
Muulize Bishop amesemaje?
Tell your neighbor, what did the bishop say?
Anasemaje?
What did the bishop say?
Mwingine amelala hata juu unazungumza nini?
Is somebody sleeping?
Mwamshe, mwambie Bishop amesemaje?
Wake them up and tell them, what did the bishop say?
Ajui.
They don't know.
Umuombe Mungu bila kukata
Now pray without giving up.
tamaa.
Giving up.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu akatufundisha turudi kwa Israeli.
And let's go back to Exodus.
Musa alipogonga kwa Farao
And when Moses went to Pharaoh, all those times, he was losing hope.
mara tatu mara nne, akawa anakata tamaa. Mungu akamwambia Farao, akamwambia Mbwe Musa, tazama Farao anaenda kuoga, nenda tena.
And then God tell Moses, go back again.
Kukawa na kwaro kati ya Mungu na Musa.
And God was talking with Moses.
Kukawa na magombano kati ya Mungu na Musa.
There were misunderstanding between Moses and God.
Na huyu Musa anamwambia nimeangusha fimbo chini, nimefanya muujiza, lakini Farao amekataa.
And Moses said that I throw the stick down, I do all the sign, but Pharaoh keep refusing.
Lakini sasa unaniambia tena nirudi kwa huyo huyo?
And now are you saying you want me to go back again?
Mungu anamwambia nenda tena.
And God said, go back again.
Amina.
Amen.
Angalia Mungu alivyo.
See how God works.
Anamwambia Musa haende kwa mtu yule yule aliyekataa.
And God said, go to the person who refused to help.
Mchungaji ukaambiwa rudi kwenye mji ambao watu hawakupokei, unarudi.
If you go to the country where people, they don't welcome you, you're going to lose hope anyway.
Unakata tamaa. Ukiambiwa rudi kwenye kiwanda ambacho wamesema hamna kazi, unarudi.
If you go to the company where they refuse to hire you, are you going to go back?
Unakata tamaa.
You're going to lose hope.
Lakini Mungu anamfundisha Musa, anatufundisha sisi tusikate tamaa.
But God teach Moses, and he's teaching us today not to lose hope.
Rudi tena.
Keep going back again.
Musa kawa hana option isipokuwa kurudi.
Now Moses didn't have an option. He got to go back again.
Amina.
Amen.
Akarudi.
And he went back again. And he kept going.
Akarudi. Akarudi.
And he kept going.
Mwisho wakati ulipofika maombi yake kujibiwa,
At the end, and there was a time, the prayer has answered.
yakajibiwa.
The prayer has been answered.
Kuna wakati Mungu anatuchelewesha, anatutengeneza.
There's sometimes God is taking time so that we can get prepared.
Sisi tunahitaji haraka.
We want to be fast.
Ukija kwenye maombi leo, upone leo.
If you want to come today, you're going to get healed today.
Ukija kwenye maombi kesho, upone kesho.
If you come tomorrow, you're going to get healed tomorrow.
Ukiona hakuna majibu, umekata tamaa.
If you don't see an answer, and you lose hope.
Mungu anasema urudi tena.
And God is saying, come back again.
Rudi tena.
Come back again.
Amina.
Amen.
Kadri unavyorudi ndivyo unakaribia muujiza wako,
And when you go, you are kind of reaching your miracle.
ndivyo unakaribia mwisho wa safari yako.
That's how you come to the end of your situation.
Endelea kwenda.
And you keep going.
Endelea kwenda.
You keep going again.
Endelea kuwepo.
You keep pushing.
Mwisho Yale unayoyatamani familia yako itulie, itatulia.
Until the end, your heart desire will be accomplished.
Kile unachokitaka mwanao atulie, atatulia.
And whatever you pray for, God is going to grant you to that.
Kile unachokitaka upate nguvu za urudishe nguvu zako za kiume, zitarudi.
If you want the power of being a man, God is going to give it to you.
Unahitaji mtoto, atapatikana.
If you want a baby, God is going to give you one.
Lakini ukikata tamaa njiani hapa katikati,
But if you lose hope in between, your prayer is not going to be answered.
huwezi kupata chochote. Musa alirudi, mwanamke mjane akarudi.
Moses went back. And the widow kept going too.
Amina.
Amen.
Sema na mimi nitarudi.
Say, I'm going to go back again.
Piga kelele, na mimi nitarudi.
I want somebody to clap hands and say, I'm going to go back again.
Sipige kelele, na mimi nitarudi.
Say, I'm going to go back again.
Amina.
Amen.
Ukirudi, sikiliza majibu haya. Siku ilipofika,
And with the time, when the time comes,
unajua Mungu ana wakati
you know God has the time.
na sisi tuna wakati.
And even as we got time, when you pray to God
Unapomuomba Mungu, umwambie mapenzi yako yatimizwe.
and tell God, let your will be done.
Tunaomba kwa wakati wa Mungu, sio kwetu sisi.
We are praying on the time of God, not our time.
Sisi tunataka haraka, Mungu anakwenda kwa wakati wake.
We want it right now. But God do things in his own time.
Huwezi kumharakisha bosi akuajiri kesho kazi.
Maybe your boss can fire you at work.
Huwezi kumlazimisha bosi wako
You can lend your boss the work.
ya kwamba akuajiri, akupe kazi kesho au leo.
Or to demand them to give you a job right now.
Amina.
Amen.
Ila unapeleka maombi tu.
But you just give them, I want promotion.
Amina.
Amen.
Unapeleka application.
I want my promotion.
Amina.
Amen.
Alafu yeye ndio anaangalia akuajiri lini.
After, then they're going to decide when they want to give to you.
Tukija kwa Mungu tunataka leo.
When we come to God, we want it right now.
Bwana nisaidie, Bwana niponye, Bwana nitoe mahali hapa, nifungue sukari, lele lele.
God help me. God help me. God, I want this. Lord, deliver my family.
Kama hajajibu umekata.
And then if God doesn't answer, you lose hope.
Lakini unashindwa kujua ya kwamba Mungu ni bosi.
And you don't know that God is a chef.
Amina.
Amen.
Bosi tunamuomba.
For the lead, for the boss, we beg them.
Amina.
Amen.
Muombe bosi.
You have to pray, ask.
Mwambie God, you are my boss.
Tell God, you are my boss.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo Mungu, nimeleta ombi hili, wewe niangalie.
God, I'm here. I need your help.
Shida yangu ni hii.
Here's my situation.
Kiu yangu ni hii.
This is my problem.
Yesu niangalie.
Jesus, please have mercy on me.
Kwa hiyo ni jukumu lake, atakupa kazi immediately au atakupa kazi later.
At your work, they'll see if they're going to hire you or not.
Amina.
Amen.
Ni jukumu lake. Sasa baada ya wakati ulipofika, wakati wa Mungu, kuna wakati wetu na wakati wa Mungu.
There's a time of God and our time too.
Martha na Mariamu walimuomba Bwana kwa wakati wao.
Martha and Mary, they were praying on their time.
Mungu akamponya Lazaro kwa wakati wake.
Jesus also healed Lazarus on his own time.
Amina.
Amen.
Wakakata tamaa, wakasema Bwana, ungelikuwepo ndugu yangu hangelikufa.
They were losing hope. They said, Jesus, if you were here, our brother was not going to die.
Amina.
Amen.
Lakini Mungu akamwambia msiogope.
But by that time, Jesus, and he said, where do you lay him?
Mmemweka wapi? Twende kwenye makaburi.
Let's go to the tomb.
Akamtoa mtu chini ya kuzimu kwenye kaburi, akamleta tena.
And he said, remove the storm. And Lazarus, the time of God.
Wakati wa Bwana. Piga kelele, wakati wa Bwana.
Clap your hands for Jesus.
Amina.
Amen.
Wakati wa
The time of God.
Bwana ukifika, hakuna atakayepinga, atakayesimama mbele yako.
When the time of God comes in your life, nobody can stop it.
Hata kama mtu hakupendi,
Whether they don't like you or not.
atakuhudumia.
Oh, they're going to work for you. Amen.
Atakuwekea chai kwenye kikombe.
Oh, they're going to save you the tea on the table.
Amina.
Amen.
Hata kama mama mkwe hakupendi kwa sababu huzai,
Even if your husband refuses to stay with you because you don't have a baby, when the time comes, they're going to come on their knees for you.
wakati ukifika atakupigia magoti. Amina.
Amen.
Hata kama hujaolewa,
Even if you haven't get married yet,
umejitahidi kuweka mapambo yote
you put all the makeup and lipstick
ili wanaume wakuone kwamba umependeza, lakini hujapata mwanaume.
so that a man can see you, so that they can like you. But you haven't get a husband.
Wakati haujafika.
The time has not come yet.
Wakati ukifika, hata kama hujaweka makeup,
When the time comes, even if you don't have any makeup on you, there's a man who's going to come for you.
kuna mwanaume atakuona. Amina.
Amen.
Tunahangaika sana na kudhani labda nikiweka hivi ndo nitakuwa mzuri, lakini yuko mwanaume atakutaka vile ulivyo.
We want to put all these things so that we can be beautiful. There's a man who's going to love you the way you are.
Amina.
Amen.
Tusubiri wakati wa Bwana.
Now we need to wait on the time of God.
Tutahangaika bure. Subirini wakati wa Bwana.
We need to wait on the time of God.
Amina.
Amen.
Wakati ukifika, utatoka gerezani katika jina la Yesu.
When the time comes, you're going to be delivered in Jesus' mighty name.
Sema big amen.
Amen.
Aha, sikiliza.
Listen.
Njoo Sangonyasa. Njoo na mume wako.
And Joe,
Mume wake bado amelala kabisa. Mumeo, your husband, where is your husband? Anabakia nyumbani. Basi nilitaka nimuone. Hajapewa ruhusa kwenda nyingine state. Lakini basi nizana mume wako ndio yule pale bahati mbaya. Lakini Sangonyasa anatoka Utah. Is it Utah or Oregon?
oh, she came from Utah.
Utah.
She came from Utah.
Dada amekuwa ni mtu wa imani, kufuatilia vipindi sana vya Robert TV.
She kept following the Robert TV.
Hakuna kitu ambacho tunafanya asifanye, hakuna kitu tunachosikia asisikie.
Whatever we do, she does it. Whatever we do, she does it.
Amejifunga kumtumikia Bwana.
She really put herself to save the Lord.
Akawa naomba juu mume wake yumo gerezani.
And they were praying for the husband who was in jail.
Kila siku analia. Amepata maombi mengi kuanzia kwa mtoto wake Paula huyo hapo, kama mwana wake Mungu amefanyia miujiza ya kutosha kwa ajili ya mama huyo.
Every time she was praying through the son, and then God was helping through for her.
Amina.
Amen.
Paula alikuwa na mawazo makubwa sana. Alishuhudia wakati nilipokuwa Idaho hapa.
I know Paul did testify last time when I was here.
Kwa hiyo leo anakuja kwa muujiza mwingine.
And today she want to testify again.
Mume wake akiwa ndani, huyu mama anapiga simu mara kwa mara, Bishop niombee. Leo tarehe ya kesi niombee. Nataka wamtoe.
Every time when the husband was in jail, she was always crying, Bishop, pray for my husband.
Namuombea Yesu atende.
I pray. Jesus, please do it, please.
Yesu atende.
Jesus, please do it.
Wakati ulipofika alinipigia simu ya shangwe, sijawahi kusikia shangwe kama zile.
And when the time of God came, and she called me, she was happy.
Anasema, baba, namshukuru Mungu leo ametenda muujiza.
She said, really, I'm testifying God. I thank God so much.
Mume wangu ninaye hapa.
My husband is out of jail.
Naomba kabla tuingia ndani ya nyumba ufanye maombi tena.
Before we go in the house, we want to pray again.
Hebu zungumza Sangonyasa, furaha ulionayo. Ngoja wakupe mic, ngoja wakupe mic.
Amen.
Ngoja wakupe mic. Subiri kidogo wakupe mic. Ngoja wakupe mic. Ehe. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ninamshukuru Mungu, acha tumuite Mungu. Mume wangu alikuwa anafungwa kweli.
Weka sauti. Ehe.
Mume wangu anamaliza gerezani miaka hii 3 na miezi hii 3. Kila siku nilikuwa naomba kulia mpaka pressure. Nikaenda hospitali wakasema wewe utakufa. Hii yote ngambu hii itakufa, utapooza. Nikasema Yesu, Bishop, na mimi nitakufa. Niombee Mungu na mimi nitakufa, nitaacha watoto. Akasema sangu, tia imani tu, hakuna kitu. Nikatia kweli imani, maombi kila siku. Akienda kukoti, pastor anataenda tena, anaingia kwa maombi. Mpaka hivi tarehe 24 na 5 hii mwezi wa 4 kusikia hivi, Sango, mme wako alishakuwa nyumbani, mutoke kazini. Tukatoka kweli kuona ni mme wangu. Nikasema sitaingia ndani, acha niite baba. Baba, mme wangu ametoka, Sango acha tuombe. Na ndio maana nashukuru, acha tumuite Mungu. Kweli tulitembea, ule mtoto wangu na mie tulitembea vitu vya dunia hakuna. Baba akaniambia, Sango achana na hivi. Huku unanisumbua, mimi niko naomba na wewe kunaenda vingine. Achana na hivi. Kweli nikaacha mimi kuingia kwa Mungu. Hivi mume wangu iko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Sikiliza kidogo.
Listen what she said.
Alikuwa anasumbuka kwa waganga.
She was going to the witch doctors.
Anapoteza hela.
She was losing her money.
Anahangaika na maji na mafuta.
She was drinking water too and oil.
Nikamwambia achana huko, tunahangaika bure.
I said, stop those things.
Majibu yako yapo kwa Yesu.
Your answer is to Jesus.
Siku utakapogeuka na Mungu atakufanyia muujiza.
When you're going to change, God is going to answer you.
Amina.
Amen.
Alifika mahali Sango sasa akanielewa, akasema kila kienda kwenye koti mimi nakupigia.
There was a time she understood whenever the husband goes to court, and then I'll pray.
Lakini yes. Lakini wakati wa Bwana ulipofika, mume wake anaye nyumbani kwake.
And when the time of God comes, the husband was delivered. Hallelujah.
Can you put your hand together for Jesus again?
Please clap your hands for Jesus.
Mume wake yuko nyumbani.
Now the husband is at home free.
Leo ana furaha.
She's happy now.
Unayo furaha?
Are you happy?
Nina furaha sana sana tena sana.
Unamwambiaje wanaokusikia kutoka Oregon? Kutoka Oregon State, wanaokusikia kutoka Utah, kutoka Iowa.
Nawaambia hivi, tumtegemee Yesu.
Yeah.
Kwa Yesu kuna raha.
Yeah.
Vya dunia Tuachane navyo.
Asante sana.
Amen.
Asante sana. Asante sana sana.
Hallelujah.
Subiri kidogo. Bwana akuendeleze na furaha hii isiishe. Uendelee kucheka mpaka unakufa unacheka.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amina. Ndio, sikiliza. Wakati wa
The time of God.
Bwana. Usikate tamaa.
Don't lose hope.
Mtu aliyekata tamaa anazungumza maneno mabaya mabaya.
You know, when somebody lose hope, they start speaking, complaining.
Anamchukia Mungu.
They hate Jesus.
Anachukia watumishi wa Mungu.
They hate the men of God.
Anaona kila kitu hakiwezekani.
They think everything is impossible.
Amekata tamaa.
They lose hope. They lose hope.
Lakini usipokata tamaa ukaendelea kumwomba Mungu,
But if you don't lose hope and you keep praying to God, He's going to give you a baby.
utakumbatia mtoto wako. Amina.
Amen.
Utakumbatia muujiza wako.
He's going to give you a miracle too.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza.
Listen to me.
Ninapomalizia.
I'm almost at the end.
Tunamuona Farao, amini ni Musa alipoenda kwa Farao.
We see Moses when he was going to Pharaoh.
Farao akakataa kwa muda.
Pharaoh take time.
Baadaye akapigwa.
And for a while he was beaten by God.
Amina.
Amen.
Baadaye akafanya nini?
He was beaten.
Akapigwa.
Yes.
Kuna wakati Mungu anatoa muda
There's a time God gives the time for our people to change,
kwa watoto wetu waokoke, kwa watu katika jamii waokoke, katika kijiji watu waokoke, kwa mahubiri.
for our families to believe in him, for in the state for people to change through the preaching.
Lakini wakikataa,
But if they refuse,
anatumia nguvu,
oh, he's going to use power then.
anawapiga, anawaletea matatizo, wanafukuzwa kazi, wanapata shida za kimwili.
He's going to use authority. He's going to bring problem in them. They're going to chase work. They're going to have problems.
Amina.
Amen.
Baadaye tunaona waume zetu nao wapo ndani ya kanisa.
Amen. And we see our people that are also in the church too.
Kwa hiyo kuna wakati waume zetu tunawaombea waokoke watoto wetu, hawasikii.
Sometimes our children, our husband, we pray for them so that they can believe.
Oh, mwanangu, fata imani yangu, mwanangu, twende mbinguni, mwanangu, twende kanisani.
They refuse. Please follow me, follow behind me. Go to church, pray. Go to church.
Asikii.
They refuse.
Anaitaka dunia, anataka kuwa gangster, anataka kuwa kahaba.
They want the world. They want to be gangster. They want to be adultery.
Amina.
Amen.
Hataki kusikia wokovu.
They don't want to listen to the parents.
Sasa uko wakati wa Bwana, badala ya kumwambia Farao na maneno, alimpiga Farao.
And there's a time for God. And when God was speaking to Pharaoh, oh, I'm going to beat you then.
Farao akasema, nimenyosha mikono, waache Waisraeli waende.
And then God said, Pharaoh said, I put my hands up. Let them go free then.
Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi. Anaweza kumpiga mwanao, anaweza kumpiga mumeo.
Meaning God has a lot of ways they can beat your husband.
Amina.
Amen.
Anaweza kumpiga yule ambaye unamwombea okoke asikii. Mungu akamtandika,
God can beat them if they don't, if you pray, they don't listen.
akampeleka gerezani, akakaa miaka 3.
And they can take them to jail. Stay there for 3 years.
Akirudi kule atakusikia.
If you come, you're going to listen to prayer.
Kuna mtu ananielewa?
Do people understand me?
Kuna mtu, hebu kama unaelewa punga mkono wako nisema amina.
If you understand, please put your hands up.
Asante sana. Kuna wakati Mungu anatumia njia nyingine.
Sometimes God uses force.
Kwa hiyo wewe usije ukalalamika, mwanangu mbona amepata shida hii? Mwambie lakini nilimwomba Mungu aokoke. Kwa hiyo ndio njia ya Mungu ya kumuokoa.
Sometimes don't stop complaining. My son doesn't listen to me. God is going to use force on them.
Maana umetumia njia ya kwanza sikii.
You try your best easy way.
Mwanangu acha hiki hataki.
Oh, they don't want to listen.
Mume wangu njia haifai.
My husband, let's go to church. They refuse.
Mke wangu hataki.
My wife doesn't want to listen.
Basi Mungu anaweza kufanya njia nyingine.
Then God is going to use tough love.
Utalia, lakini ndio njia ya Mungu ya kumuokoa mtoto wako.
You're going to cry. But that's the way for you to get saved.
Amina.
Amen.
Hiyo ni njia ya Mungu ya mwisho kabisa. Ndio maana Mungu alimwachia Farao, alimsii mara 7.
That's the way of God.
Alimsii mara 9.
He used 8.
Amina. Alimwambia Farao awache uzeti mara 9.
He told Pharaoh 9 times to let them go free.
Yes. Lakini ya 10 akamlazimisha.
And the 10 one, he was like, I'm going to use.
Mungu anatoa muda.
God give time.
Amina.
Amen.
Anatoa muda kwa watoto wetu.
God give time to our children.
Anatoa muda kwa ume zetu.
Give time to our husband.
Anatoa muda kwa majirani zetu.
He give time to our wife.
Wanahubiriwa hawasikii.
They get preaching. They don't want to listen.
Wanafundishwa hawasikii.
They teach them nice way. They don't want to listen.
Lakini ya 10 ni kiboko.
And then the 10 one, oh yeah, it's touch.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo lazima kila muumini aliyeokoka ajue hili, kila mchungaji ajue hili.
Because sometimes they don't want to listen. They don't, every person needs to understand.
Kuna wakati Mungu anatumia fimbo.
And when God is going to use the power, amen.
Amina. Kuna mtoto unamwambia maneno hayasikii,
When your son, you tell them they don't listen.
lakini fimbo ataisikia.
Sometimes the stick, they're going to listen.
Lakini fimbo sio choice, sio chaguo lako.
It's not on us to beat them.
Amina.
Amen.
Fimbo sio chaguo lako, linakuja baada ya mtoto kukataa.
The stick comes after the kids refuse to listen to us.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo fimbo ikitumika kwa mwanao usilie.
You know, sometimes if the world teach your child, don't cry.
Ukiona mwanao yuko gerezani, sema mapenzi ya Bwana yatimizwe.
If your son is in the jail, don't cry.
Mungu nakushukuru hata kwa hili, acha nipite hapa.
God, let them go through that.
Alafu endelea kuomba, endelea kumbariki Bwana.
Then keep praying.
Wakati mwanao amefungwa, chukua sadaka peleka kanisani.
When your son is in jail, you do the work of God.
Mwambie Mungu nakubariki.
God, I bless you.
Mume wangu yuko kwenye kifungo, peleka sadaka kanisani.
Lord, your husband is in jail, you pray.
Mwambie Mungu nakubariki.
God, I bless you.
Njia zako sio njia zangu mimi.
My ways are not your ways, Lord.
Huyu ndio ataleta Mkristo aliyekomaa kiroho.
Those are Christian who are grown up spiritual.
Amina.
Amen.
Lakini ukiwa mchanga mchanga, hujui chochote. Sasa Mungu mbona hajanijibu? Mwanangu kafungwa, mume wangu yupo gerezani. Yaani Mungu gani huyo ambaye ajibu? Hapana.
But if you are baby spiritual, you start complaining when situation comes, my husband's in jail, this, this, and that. That's not going to work.
Are we together?
Tunapatana.
Tell your neighbor, do you understood?
Ambia voisin unashikia.
Do you understand?
Unaelewa sauti ya Mungu.
Mshike aliye nyuma yako muulize, have you understood?
Hold your neighbor in hands and tell them, do you understand?
Haya, angalia maandiko haya katika kitabu cha Mambo ya Nyakati.
Now listen to the word.
Chronicles. Angalia Mambo ya Nyakati. Tunamwona hapa Mungu anatumia njia nyingine baada ya yule mtu aliyeitwa kwa Bwana kukataa. Aha. Angalia Chronicles, second, I could be wrong, second Chronicles. Tunapata itakuwa ni First Chronicles chapter
Go in the book of First Chronicle,
21, sura 21.
chapter 21.
21, 21.
Chronicle chapter 21.
Mstari wa, oh, sorry kidogo.
Samani.
Tunamwona Mungu anatumia fimbo kumwadabisha mtu ambaye amemuita kwake lakini hakusikia. Mungu akawa hana option isipokuwa kumtandika, na baada ya kutandikwa Biblia inasema Manase akasikia, Manase akaelewa.
Manasseh was refusing to listen to God, and God ended up using authority so that he can understand.
Amina.
Amen.
Haya, hebu tuone mahali hapa tunamuona Manase akipigwa na Manase moja kwa moja akakubali kuokolewa baada ya kuwa Mungu amemshughulika naye kipekee. Manase akakubali kuokolewa. Ndio.
After God used authority on Manasseh, he ended up believing him.
Amina.
Amen.
Second Chronicles chapter 33.
Second Chronicle chapter 30,
33. 33 mstari wa 10, wa 10, wa 10.
33.
Aha, wa 10 mpaka wa 13. Nitasoma ndio.
Second, go ahead.
Second Chronicle.
Second Chronicle chapter 33.
Yeah. Yeah.
Oh, okay.
From verse 10 to 30. Aha. Second Chronicles
Second Chronicle chapter 33 verse 10.
10 to 13. Biblia inasema hivi.
And the Bible said,
Naye Bwana akasema na Manase na watu wake, wala wasiangalie. Kwa hiyo Bwana akaleta juu yao maakida wa jeshi la mfalme wa Ashuru waliomkamata Manase kwa minyororo, wakamfunga kwa pingu, wakamchukua mpaka Babeli. Hata alipokuwa katika taabu, akamsihi Bwana Mungu wake, akanyenyekeza sana mbele za Mungu wa baba zake, akamuomba, naye akamtakabali, akayasikia maombi yake, akamrudisha tena Yerusalemu katika ufalme wake. Ndipo Manase akajua ya kwamba Bwana ndiye Mungu.
Amen.
Can you read it?
Yes. 10 say, the Lord spoke to Manasseh and his people, but they paid no attention. So the Lord brought against them the army commanders of the king of Israel, who took Manasseh prisoner, put a hook in his nose, bound him with a bronze, and took him to Babylon. In his distress, he sought the favor of the Lord and humbled himself greatly before God of his fathers. And when he prayed to him, The Lord was moved by his entreaty and listening to his appeal, so he brought him back to Jerusalem and to the kingdom. Then Manasseh knew that the Lord is God.
Yes. Unaweza kuona? Kuna watu unasema nao wasikii, wanahitaji kiboko tu.
Sometimes people, when you talk to them nicely, they don't listen. They need power.
Mungu akikwambia jambo usikii, atakuadhibu tu.
When God speaks to you nicely, they don't listen, they're going to use force.
Acha dhambi.
Stop sinning.
Acha ulevi.
Stop drinking alcohol.
Acha sigara.
Stop cigarettes.
Acha uzinifu.
Stop adulteriness.
Acha wizi.
Stop witchcraft.
Acha uchawi.
Stop witchcraft.
Mungu atasema, atasema.
God is keep telling you. God is keep telling you.
Lakini kuna wakati atatumia fimbo.
And there's a time he's going to use force on you.
Amina.
Amen.
Kuna wakati atakuletea ugonjwa wa kudhoofisha.
There will be time you're going to get sick
Hauna majibu kwa daktari, hauna majibu kwa mtu yote, mpaka utakaposhuka chini.
and you don't get an answer through. You don't get an answer through any person until you go on your knees.
Kuna wakati ukiwa na mali na utajiri,
Sometimes when you are rich, you don't listen to anybody.
usikii watu wengine wote. Unajiona bora.
You think like, I got it.
Hakuna watu wengine wote isipokuwa wewe.
You think like, I'm the only one.
Kuna wakati Mungu atakushusha.
But sometimes God is going to pull you down on your knees.
Hakuna unachoweza kusikia, hata watu wakikuonya usikii.
Even if people come to you, they won't see you.
Utikii.
You won't listen.
Mungu atakushusha, atakuweka kwa minyororo
Now God's going to put you in prison sometimes until you go on your knees, and then you're going to listen to God.
mpaka siku utakaposhuka ukajua Mungu ndiye anayetawala. Lakini wakati ukija kujua, umepoteza mali zako zote.
And by the time you listen to God, you already waste your time.
Umepoteza watoto, umepoteza mke, umepoteza mali.
You lose your family, you lose your children.
Mwisho kabisa ndio unajua kwamba Bwana ndiye Bwana.
Then at the end, you'll be like, God is God.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anataka tusingoje hiyo, anataka tumtafute mapema, tumtumikie mapema.
And God doesn't want us to wait, and we want to save him on time.
Amina.
Amen.
Mwenye masikio
For those who got ears, you've listened.
mwisho. Ninaenda kukuombea.
I'm going to pray for you.
Lakini ni neno kama utalielewa utapona hata kabla sijaomba.
If this word, if you understand it, then you're going to get healed before I pray for you.
Amina.
Amen.
Ukilielewa hili utaomba. Mikono ya mchungaji haina chochote.
Me laying hands on you is not going to save you.
Haina chochote.
It's not going to save you.
Hili neno ndio uzima.
The word, that's life.
Amina.
Amen.
Narudia, hili neno ndio uzima.
The word of God is life. That's life.
Ukikosa neno kwenye kanisa, umekosa kabisa.
If you don't, if in your church they don't preach the word of God,
Kama mchungaji hakupi muda wa kusikia neno, mwambie mchungaji tunataka neno.
if your pastor doesn't preach the true word of God, now, amen.
Amina. Neno ndio chakula cha roho yetu.
The word is our life.
Lazima tupate muda wa kukaa chini na kulitafakari neno.
Sometimes we need to sit down and speak about the word of God.
Nyakati za Biblia
In the time of the Bible,
walikuwa wanasomewa Torati.
they were reading us on those small books.
Anasimama mwandishi
The teacher will stand
na mtafsiri wake.
with an interpreter.
Anasoma Torati 6 hours.
They start reading 6 hours.
Watu wanasikiliza.
People can listen.
Wanaenda mapumziko, wakirudi anasoma tena.
They go and rest, come back, they start reading again.
Mungu alisisitiza kwamba hiki ndicho chakula cha roho zetu.
God knows this is our life.
Tusiwe wavivu wa kusikia neno.
If we don't listen the word, when they speak about the preaching, you sleep.
Neno likianza unasinzia. Wakisema kucheza unakata viuno.
And then when they say, let's dance, now you start dancing.
Unakata viuno.
Hey, hey, hey.
Lakini ukisikia neno Mungu likianza tu neno, umenyosha miguu, umelala.
When it's word, you're sleeping, you're putting your feet, you are sleeping.
Mungu anataka usikie neno.
God wants you to listen to the word. Amen.
Amina.
Amen.
Kiu yako iwe neno.
You need to desire the word of God.
Neno unapolisikia kuna tofali linaingia, unajengwa.
We need the word.
Unajengwa.
You need the builders.
Unajengwa, unajengwa.
It builds us. It builds our spiritual life.
Amina.
Amen.
Nataka niwaambie Mungu anachotaka kutoka kwetu.
Let me tell you this.
Kwa nini hatuponi? Mungu kuna kitu anataka.
Why we don't get healed?
Anataka tuishi kusudi la Mungu.
God wants us to live according to His word.
Mungu amekuleta Ulaya, ana kusudi na wewe.
You are here in America. God wants you.
Haya maisha ya Ulaya yanaisha.
This life, what are we getting?
Ukitaka kujua yanaisha, angalia umri wako sasa hivi. Ulivyokuja na sasa hivi ulivyo.
See, you are getting old.
Si umeshakuwa mzee?
Look at yourself.
Ndevu zimeshaota, mvi zimeshaota, mikono imeshachoka, umeshakuwa na nalimwili, umeshakuwa na limwili hilo.
You are having hairs. You already get tired. You have all this big.
Umemaliza siku zako.
You waste all your time. Get yourself.
Yaani muda uliopewa hapa unakaribia kuisha.
You are almost at the end of your age.
Wewe unahangaika tu na maisha, nitafute nyumba, nitafute gari, nibadilishe gari, nimenunua ile halifai, niongeze lingine.
You are just going after things. I need a big car. I need a house.
Muda wako unaisha.
I need money. You are wasting your time.
Unatakiwa uishi kusudi la Mungu. Muulize Mungu, kwa nini umenileta hapa?
You are asking God, why am I here for?
Wangapi nimewaacha huko?
Why you didn't leave me in Africa?
Lakini tukipata mali tunasahau.
But when we get all these things, we forget Jesus.
Aturudi kushukuru. Hata kanisa hapa mchungaji anaweza kuweka kitunga hapa cha sadaka, unaweka $5.
If they put a basket here, you put $5.
Lakini mavazi uliyovaa yako $1,000.
But when you're dressing up, you got 1,000, everything.
Amina.
Amen, Pastor.
Huna hela, hela hapa haipo, hela hapa ina kazi, tutalipa mabili, lakini ndani una furniture zote, umezilipaje?
Oh, there's no money. There's no money. It's so hard.
Umezinunuaje?
And how did you buy all those furnitures in your house?
Kwani usikate hapo vitu ukapeleka nyumbani kwa? Ni moyo tu ndio shida.
Why can't you take those things and bring them? That's the problem.
Moyo wa mwanadamu sio mtoaji.
Our hearts are really hard.
Moyo wa mwanadamu ni mgumu.
Our hearts are really hard.
Tukipata vitu hivi tunafikiri ni vya kwetu.
If we get all these things, we think it belongs to us.
Mwanadamu hana kitu.
We don't have anything.
Amezaliwa uchi, atarudi uchi.
You were born naked, you're going to die naked.
Kwa hiyo huna kitu cha kutoa. Mimi nimempa Mungu speaker, wewe hujatoa chochote.
I'm giving God speaker. Oh, you didn't give nothing.
Nimempa Mungu mic, hujatoa chochote.
I buy microphone. Nah, that's nothing.
Nimempa Mungu hela sadaka, hujatoa chochote.
I give my offering and tithe. That's nothing.
Mtu anayetoa ni yule mwenye vitu.
The one who's giving is God.
Wewe una kitu?
You don't have nothing.
Umekuja uchi.
You came naked.
Vitu vyote ni vya Mungu.
Everything belongs to Jesus.
Vyote vinarudi kwake.
Everything God belongs to him.
Na unaona unarudi kwako ukiwa uchi.
You came naked.
Sasa wewe una nini?
What are you going to have?
Mshike jirani yako muulize, una nini wewe?
Ask your neighbor, what do you have?
Una nini wewe?
What do you have?
Una kitu.
You don't have nothing.
Lakini mwanadamu akioni tu kitu fulani cha kwangu hichi.
But a man will be like, this is mine.
You are nothing, my friend.
Hauna na kitu.
Huna kitu.
Hauna na kitu.
Kwa hiyo ndio maana Daudi alisema, Bwana, katika vitu vyako tumekutolea. Yaani vitu vyako mwenyewe tumekutolea.
That's why David said, God, we give to you what you give back to us.
Amina.
Amen.
Lakini sisi tukiwa na vitu, mtu anatoa sadaka, anataka mchungaji amnyenyekee.
Now, if you give your tithe or your money, you feel want the servant to be.
Mchungaji anahangaika na muumini wake. Njoo basi dada, nakuja.
Come, I'm coming, Pastor. Hey.
Jamani, fundi mitambo wa kupiga kinanda, nakuja.
Can you come and play the piano? I'll come.
Anafikiri zile karama za kwake. Wewe huna kitu.
You don't have nothing.
Mtu mwenye ufahamu mzuri anajua hana kitu.
For those who knows they think, I don't have anything.
Na mlokole halisi, jambo la kwanza kujua kwamba mimi ni sifuri.
Oh.
Ndio jambo la kwanza la kujua.
The first thing you need to know,
Kama ni mchungaji una makarama, sio na nini, sio ni nabii mkuu, sio nabii mdogo, sema mimi I'm nothing.
oh, unapasha kusema mimi sina kitu.
Ndio, sina kitu.
I am nothing before the Lord.
Sina cha kumpa Mungu, sina kitu.
I don't have anything to offer to Jesus.
Hata ungeleta $10,000, sina kitu.
Whatever you can bring is nothing.
Hivi vyote wewe ndio umenipa.
This is what you give to me, Lord.
Nani mwanadamu alikuja na kitu?
You didn't come with nothing.
Yupo?
Who came with something?
Tumekuja uchi wote.
We came naked.
Mungu ndio mtoaji. Yeye akisema Mungu anakupa kwa sababu vitu ni vya kwake.
God is the one who gives to us.
Anatupa uzima, anatupa wake, anatupa watoto, anatupa kazi.
He gives us life. He gives us wife. He gives us children. He gives us jobs.
Huyo ndio mtoaji.
That's God. Man.
Ungekuwa rohoni ungepiga makofi ya nguvu mbele za watu.
If I was you, I was going to clap my hands for Jesus.
Kwa hiyo usije ukasema hata siku moja ninatoa.
Don't say I give.
Hapana.
No, you didn't give.
Sema katika yaliyo yako Bwana nakupelekea sadaka hii. Ni za kwako.
So Lord, through what I have, I give to you.
Amina.
Amen.
Hizi ni mali zako Bwana.
This is your money, Lord, I give to you.
Mimi sina kitu.
I don't have anything.
Mwenye masikio
If you got ears, you listen.
nasikia. Ndio.
You heard me.
Sasa neno la Mungu hili ndio uzima.
This is the word is life.
Kadri unavyolielewa, yani hutahitaji kilicho chema.
The word of God is our life.
Utapona, mgongo wako utanyoka, sukari itapotea, utaona muujiza, utaona furaha ya ajabu kwa neno hili.
You're going to be healed. You're going to be okay. Everything. Your life will be restored through the word of God.
Amina.
Amen.
Tenga muda. Kama umesikia vitu tuko siku nne, usipange ukose hata siku moja.
Please don't miss the service on these 4 days.
Tafuta sababu yoyote lakini uwepo.
Try the best you can to do this.
Na ukimwomba Mungu, Mungu anakupa namna ya kufanya. Mungu yuko juu ya mabosi wenu.
If you pray to God, He's going to do what you want.
Ni imani tu. Imani, ukiamini bosi ni mkubwa basi anabaki hivyo.
It's just your faith.
Lakini ukiamini Mungu ni mkubwa, anaweza kumgeuza Nebukadneza.
If you believe in God, He's going to change it.
Biblia inasema mioyo ya wafalme kama mifereji ya maji iko mikononi mwa Mungu.
The Bible declared the heart of a man is in the hands of God.
Anaweza kuigeuza kokote atakako.
He can change it wherever you want to put it.
Lakini kinaanza imani. Daniel aligeuza sheria ya mfalme Nebukadneza kwa alikuwa ambayo haiwezekani, lakini Mungu anafanya yasiyowezekana yawezekane.
God changed the word through the king. God do what a man cannot do, he will do it.
Lakini una imani?
Do you have faith?
Una imani?
Do you have faith?
Imani inaletwa na neno.
The faith comes through the word of God.
Ibada ikianza, pana kuchelewa.
When the service starts, come on time.
Kama ambavyo uchelewi kazini.
If you don't come late at work,
Nilikuwa naongea na hosti wangu hapa, Pastor Agatha.
I was talking to Pastor Hagar.
Anasema ukichelewa kazini dakika moja
He never get late at work.
wanakufire.
You're going to get fired.
Amina.
Amen.
Wanakupa muda wa kuvumilia, baada ya muda wanakufire.
Yeah, they're going to fire you if you are late.
Kwa hiyo kila mtu aliyoko Amerika anajua kuwahi kazini.
Yeah, so you go on time at work.
Na kila mtu aliyoko Amerika anajua kuchelewa kanisani.
But people here, they just come to church late.
Kabisa. Mshike jirani yako mwambie asa wewe.
Tell your neighbor, now you.
Ni kweli.
Is that true?
Kanisani tunachelewa lakini kazini tunawahi.
At work, we go on time. At church, we come late.
Sikiliza.
Listen to me.
Mungu anataka tuishi kusudi lake.
God wants us to live depending on him.
Muda wetu umeisha.
Our time at the end.
Mungu amenituma kama niwaonye tu. Muda, time is up.
God come to tell you this.
Amina. Amina.
Amen.
Usisahau muda wetu umekaribia.
We are almost at the end.
Saa ya kuondoka duniani imekaribia.
The time for us to leave the world is going to end.
Hivi ambavyo tunavishikilia tutaviacha.
Whatever we have, we're going to leave these things.
Kwa wale walioko Afrika, Tanzania, alikuwepo waziri anaitwa Membe.
For those in Tanzania,
Aliwahi kuwa waziri mkubwa sana. Anatarajia hata wakati mwingine kuwa candidate wa urais.
one person I was trying to be a candidate in Tanzania.
Lakini amekufa suddenly juzi tu. Ameamka asubuhi, hospitalini kafa.
So he was fighting to be a candidate, and then he died before even that came to his life.
Lakini alikuwa anawaza, nitagombea urais, nitakuwa waziri, nitakuwa mahali fulani.
It's like, what am I? I'm going to be this. I'm going to be this.
Mungu afuate ratiba zetu.
And God doesn't come on our time.
Sisi inabidi tufuate ratiba za Mungu.
He follow us.
Narudia, Mungu afuate ratiba zetu.
God doesn't follow our time.
Sisi tunafuata ratiba.
We need to follow the time of God.
Unaweza kufa kwa ratiba ya Mungu hata kama unaolewa.
You can even die once you get married.
Uko unafungishwa ndoa.
You are through your marriage.
Mungu ratiba yake ikifika anakuchukua.
And when the time of God comes, you go.
Sisi aseme ngoja nimwache ache kidogo. Mungu sisi Mungu afuate ratiba yetu.
God doesn't follow our time.
Sisi tufuate ratiba ya Mungu.
We need to follow the time of Jesus.
Amina.
Amen.
Can you put your hand again? Wave your hand again.
Pepe mbele Yesu.
Yes.
Pepe Yesu.
Pepe Yesu. Mungu afuate ratiba zetu. Kwa hiyo inabidi ujiandae.
You need to prepare yourself.
Muda wowote Yesu anarudi.
Prepare yourself. Jesus can come anytime.
Tengeneza maisha yako.
Prepare your life.
Nchi kama hii ambayo upo, una maisha kama unavyoyaona, ni wakati wa kumkaribia Mungu.
The country the way you are. You have all this life. You need to go to Jesus.
Ishi kusudi la Mungu.
Live depending on God.
Amina.
Amen.
Ishi maisha ya Mungu.
Live the life of Jesus.
Usiishi maisha ya watu wengi, ishi maisha yako.
Don't live to please people.
Mtu anasema, sasa baba mchungaji, mimi nimeokoka, nimtumikieje Mungu sasa?
Pastor, I'm saved. I've been saving God.
Sijui mimi nifanyeje zaidi.
What am I going to do?
Msikiliza, Lutu alibaki peke yake.
Listen to me. Ruth became by herself.
Wote walikuwa wanafanya dhambi.
Every person
Wote mji mzima isipokuwa Lutu.
in the country, only Ruth.
Huu ndio wokovu.
That's salvation.
Kama wote wanawake wawili, wote wanaishi hivyo.
If everybody denies Jesus,
Kama Amerika wote wanadai taraka.
if everybody denies Jesus,
Wanakwenda mahakamani kudai taraka. Divorce.
oh, if everybody want divorce, amen.
Amina. Kila mtu anaenda mahakamani kudai divorce.
Oh, everybody go to, oh, I'm going to divorce this man.
Ishi peke yako na mume wako.
Now you going to say, no, I'm not going to divorce my husband.
Usiseme wote sasa mbona wako hivi?
Oh, everybody's divorcing now.
Unaona hata mchungaji naye ameenda kudai talaka.
Even the husband is, your pastor is divorcing his wife.
Unaona hata shemasi naye ameenda kufanya divorce.
Even the lady, everybody's becoming single mom.
Wote tuko hivyo.
They're divorcing.
Wote wakiwa hivyo, baki peke yako.
Now, if everybody does that, you don't do it.
Huo ndio wokovu.
That's your salvation.
Wote wanawake wawili hapa Musoma, kila mtu ana wake wawili.
Everybody has two wives.
Hapa Zanzibar kila mmoja ana wake wanne.
Everybody have two and four wives.
Wokovu anabaki mtu mmoja peke yake.
But you are faithful to your husband and wife.
Amina.
Amen.
Wote hapa Ulaya, wote wanaweka makeup wote.
Everybody here in the States, they have makeup.
Yaani sote tuko hivyo.
Everybody were like this.
Baki peke yako.
You stay by yourself.
Huu ndio wokovu, baki peke yako.
That's your salvation.
Mungu akija atasema, ha, Lutu yuko wapi? Njoo Lutu.
And say, oh, where's the Ruth come?
Ndio wokovu, usifate watu.
Don't follow people.
Fata neno.
Follow the word.
Ala.
Eh?
Fuata neno.
Follow the word.
Huu ndio wokovu Mungu anaotaka uwe peke yako.
That's the salvation.
Usipate tu mkumbo watu wote wako hivi, wote tuko hivi.
Don't just follow people, follow people, follow people. Uh-uh.
Fuata neno, baki peke.
Be yourself.
Tujifunze Lutu alienda peke yake.
Ruth went on her own.
Peke yake. Akasema Lutu, njoo peke yako. Toka kwenye Sodoma na Gomora peke yake.
Ruth, come by yourself. You come, I'm going to leave myself.
Mungu hata hapati shida kuangamiza maelfu ya watu.
God can destroy every person to save one person.
Anaokoa mtu huyu. Mshike jirani yako mwambie utakuwa Lutu wewe.
Tell your neighbor, are you going to be Ruth?
Mshike muulize utakuwa Lutu wewe?
Tell your neighbor, are you going to be Ruth?
Baki peke.
Be yourself.
Siku zinaisha.
We don't have time.
Yesu anarudi.
Jesus is coming soon.
Kuna jehanamu ya moto.
Do you want, there's hell.
Yes. Usisahau there is hell.
Don't forget there's hellfire.
Amend your way.
Tengeneza maisha yako.
Amina.
Amen.
Amen your way.
Amen.
Amend your way. Saa zinaisha. Kuna moto, hapana kusahau.
Don't forget,
Mwanadamu ukifa unafanya dhambi, you are going straight to hell.
if you die in sin, you're going straight to hell.
Kama ni kijana, ni kijana, okoka.
If you're a teenager, believe in God, accept Jesus.
Mpe Yesu maisha yako.
Give you Jesus your life.
Ishi maisha ya kwenda mbinguni.
Live a holy life.
Kuna moto.
There's fire.
Na washuhudia leo kuna moto.
I'm telling you, there's hell.
Wachungaji wanaonitazama, kuna moto.
For those seven who are listening to me, there's hellfire.
Mkiisha maisha mnafikiri ndio mwisho. La hasha.
Living here in America, that's not the end.
Siku zetu hazikawi.
We don't have long time. No.
Amina.
Amen.
Siku zetu hazikawi.
We don't have more time.
Tumekaribia sana mwishoni.
We are almost at the end.
Kwa nini usipate nafasi ya mwishoni ukatengeneza maisha yako ukaingia?
Why can't you get this chance and fix your life?
Kipi kinakuzuia?
Who's bothering you?
Mtumishi, kipi kinakuzuia?
Man of God, who's blocking you?
Leo amua, mwambie Bwana,
Tell the Lord,
nimelisikia neno lako.
Lord, I heard your word.
Nataka unibadilishe.
I want you to change my life.
Nataka mbingu.
I need your heaven, oh God.
Ukienda motoni na maisha haya utalia.
If you go to hell, you're going to cry.
Utalia.
You're going to cry.
Badilika leo.
Change today.
Badilika leo.
Change today.
Apatikane mtu huyu Idaho ambaye anasema mimi nitaishi maisha haya.
Even one, even in Idaho, say, I'm going to be holy now.
Apatikane mtu huyu ambaye yuko Wisconsin, yuko Ohio, yuko Florida, yuko North Carolina, ambaye anasema nitaishi hivi.
We want one person. Those who are in Tanzania, Ohio, Florida, North Carolina, they say, I want to live the life of Jesus.
Usiishi maisha ya watu wengine.
Don't focus yourself with other people.
Ishi kusudi la Mungu.
Live your life with Jesus.
Maisha yetu yanakimbia sana, tumebakisha muda mchache sana.
We don't have time left.
Hatuna muda.
We don't have time anymore.
Utaamka asubuhi saa yako ikifika, utajua kitakachokuua chochote tu.
If your time comes, you can pass anytime.
Badilika.
Change.
Ukipata nafasi ukaingia, utamshukuru mchungaji anayekuambia kweli.
If you get yourself in heaven, you're going to thank the pastor.
Ukienda motoni utamlani mchungaji ambaye alikaa na wewe asikwambie kweli.
If you go to hellfire, you're going to curse the pastor.
Tukae na wachungaji wanaotufundisha kweli.
We want to live with, we attach ourselves to the men who tell us the truth.
Kanisa alipaswa kuwa mahali tu pa kukutana tu kama vile dini.
A church is not just be a place where we sing and dance.
Baba mchungaji aliyesimama hapa alikuwa anasema kanisa linakuwa dini.
Some people say the place is just to enjoy.
Baba mchungaji hapa.
A pastor say,
Ukae mahali ambapo neno linafundishwa uende mbinguni.
stay the place where they teach the true word of God.
Ukiingia kwa ndege unakuja Amerika, utapekuliwa. Watakuvua mpaka viatu, watakuvua mkanda, kila kituo, kila kiwanja, mpaka unaingia Amerika wanakuhoji unafuata nini, unakaa siku ngapi?
You know, when you're coming from Africa to America, you go through a lot of checkups. They check everywhere and they want to know how many times are you staying here.
Uingii tu. Sasa mbinguni unafikiri utachekiwa kiasi gani?
Now, if the world can do this, how about the kingdom of God?
Unafikiri unaingia tu, Bwana asifiwe, unaenda.
Do you think, glory to Jesus, we are coming?
Tunaingia kwa neema.
Nah.
Hakuna neema kama hizo.
No, it doesn't work like that.
Hakuna neema kama hizo. Naingia tu, mimi nimeokoka.
No. Well, I'm going to heaven. Heaven. Huh?
Kuna utachekiwa.
You have to go through the checkups too. Yes.
Amina.
Amen. You have to go.
Utachekiwa kulingana na neno na sheria za Amerika, ndio wanakukagua.
They're going to check you through the rules.
Kama mbinguni kuna rules za mbinguni.
In heaven too, there's rules.
Biblia imeandikwa hivi.
The Bible.
Utachekiwa.
You're going to go through the word.
Hatuingii tu kwa sababu tu Bwana asifiwe.
We don't want to say glory to Jesus.
Tunaokoka kwa neema. Hii ndio kauli ambazo zimeenea kila mahali. Tunaokoka kwa neema. Hakuna neema hapa.
Oh, we believe by the grace, by the grace. No.
Neema Ni kama vile kwenda kwenye kazi ya bosi wako hapa mzungu.
Grace is when you go to your job.
Alafu unamwambia nitapata mshahara kwa neema. Mshahara huji kwa neema.
Oh, the grace doesn't bring you money. Uh-uh. No.
Unafanya kazi.
You have to work for that.
Amina.
Amen.
Mbinguni lazima umepewa hii neema. Haya majira ya mataifa haya. Okoka, badilika.
Even also for the kingdom of God, you need to be saved through the word.
Mimi nawaambia
I'm telling you this.
sikuja kutafuta sadaka yenu, nimekuja kutafuta roho zenu.
I'm not here for your money. I'm here to change your heart.
Kwa hiyo nitawaambia iliyo kweli, kwa sababu sitafuti sadaka yako.
I don't need your money.
Natafuta roho yako.
I need your heart.
Whether umenibariki si okay, whether hujanibariki si okay.
If you bless me, that's okay.
Lakini nimeishi kusudi la Mungu.
But I want to live
Kusudi la Mungu la kunileta hapa nikwambie iliyo kweli basi.
the true word of God and I'm done.
Amina.
Amen.
Hata nikifika huku wakasema tunakufunga, I'm ready.
If they say, oh, we're going to put you in jail, that's fine.
Nikiwa kwenye gereza la Amerika kwa sababu ya kusema kweli, nafikiri nitashangilia.
If they put me in the prison because I speak the truth, that's okay.
Nitasema sawa tu, kwa sababu nimeletwa hivyo, ninaishi kusudi la Mungu. Kama kusudi ni hilo, nitaishi tu.
If it's the will of God for me to be in jail because of the truth,
Lakini ninapokwenda kokote kuhubiri lazima nikwambie iliyo kweli, ili uamue.
but it's for me to tell the truth.
Usije ukakaa kwenye kanisa, kwenye dini, ukajikuta unaenda motoni.
I'm going to tell the truth, then you change.
Badilika leo kabisa.
You need to be changed today.
Una nafasi kubwa ya mbingu, kubwa mno, lakini badilika leo.
Look at the place. You need to change.
Amina.
Amen.
Mwisho, wingu la Mungu
The glory of God.
baada ya Musa kuwatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri kwenda Kanaani,
And then when Moses delivered the people of Israel, take them to Canaan.
alilazimika kuigawanya bahari ya Shamu. Amina.
Amen.
Mungu akamwambia ipige bahari.
And God said, keep your stick.
Akaipiga bahari.
And he hit the stick.
Bahari ikapasuka.
And then the sea divided.
Lakini bahari ilipasuka majira wakati anaambiwa piga bahari ilikuwa jioni, saa 1, saa 2.
Oh, it was in the afternoon when the stick was in the afternoon.
Not night. No, night, yeah.
Oh, it was at night time.
Amina.
Amen.
Usiku
At night,
wakati Farao anakuja,
when the Pharaoh was coming,
Waisraeli wamestaki mahali hawajui pa kwenda.
the people of Israel were stacking.
Amina.
Amen.
Mungu akamwambia ipige bahari usiku.
And then God told Moses, hit the stick.
Bahari ikapasuka.
And then the sea was divided.
Ikaenda mbali sana, kushoto na kulia.
The Red Sea was divided. There was divided.
Mungu akamwambia waambie Waisraeli waingie ndani.
And now you can go now.
Kama bahari ingekuwa jirani hapa, wale Waisraeli wasingeingia, waliogopa kufa.
If the sea couldn't divide it, they were not going to go through that.
Amina.
Amen.
Mwanadamu sisi tunaogopa sana ni kufa.
For us, we are so scared to die.
Kwa hiyo wangeona bahari inatokota hapo, wasingeenda.
If they see the sea, but God changed the sea, put it far away.
Mungu akaipeleka mbali sana, kushoto na kulia.
Both sides.
Mwendo waliotembea
And now when they start walking,
ilikuwa about 50 kilometers.
they walk about like 50 kilometers.
Kwa nini?
Why?
Hiyo bahari ya nyekundu ya Misri hiyo inaitwa Red Sea.
The Red Sea,
Kwa upana, ukichukua mwendo wa mwanadamu wa kawaida kama mimi au wewe, unaweza kutembea kilomita 5 kwa saa.
if you calculate that, like if you walk, it's going to walk like maybe 5 minutes or whatever.
Amina.
Amen.
Kilomita 5 kama unatembea kawaida kabisa. Kama unakwenda zaidi, unaweza kwenda zaidi ya kilomita, lakini tuchukue kilomita 5. Sasa mwendo wa kondoo, mbuzi, watoto, Mungu aliwavumilia taratibu taratibu. Zamu ya Biblia inasema zamu ya asubuhi, zamu ya asubuhi mara nyingi Waisraeli walikuwa wanahesabu kwa zamu, yani masaa manne manne walikuwa wanagawanya kila zamu. Sasa zamu ya asubuhi ndipo Waisraeli wamevuka, wamemaliza, Wamisri nao wakawafuatia.
God gave them the chance to pass, and God was really patient with them.
Wingu lililokuwa linawafuata likageuka, likarudi, likakaa katikati ya Wamisri na Waisraeli.
And the glory of God was turning around, turn around. He stayed and was dividing through the Israel and the ministry.
Amina.
Amen.
Nguzo ya moto ikawa katikati yao.
And then the fire was among them, dividing them.
Amina. Kwa hiyo huku inatoa mwanga,
And this side was giving light,
upande huu inatoa giza.
and then this side was giving darkness.
Hawa wanaenda au wamestaka.
And these were going, and these are stuck.
Amina.
Amen.
Mungu kawakinga maadui wa Waisraeli.
And God protect them.
Hawa kawapa mwanga waende.
They were in light, they were going.
Amina.
Amen.
Wanaenda taratibu taratibu.
As they were going, they were going slowly. They were going.
Amina.
Amen.
Huku Wale wa Misri nao wanawafuata.
And the Egyptians were coming after them.
Amina.
Amen.
Mungu akawapa giza usiku kucha.
And God stuck them with darkness. And when the day comes, early in the morning,
Zamu ya asubuhi, Mungu akamwambia Musa, Waisraeli wamekwisha vuka, shika fimbo yako
and God tells, hold your stick, and then put it back again.
irudishe tena bahari. Bahari iliporudi
And we went back, all of them died.
wote wakafa. Maadui wa Israeli wakafa.
All the Egyptians died.
Maadui zako watakufa leo.
And all your enemies will die in Jesus' name.
Amina.
Amen.
Mungu aliwalinda hawa watoto wake,
God protect the children.
akawapa giza maadui zake.
And then he gives the enemies the darkness.
Mungu atakulinda leo kwa kuwa ni mtoto wa Mungu.
God keep you because you are a child of God.
Wingu litakufunika.
The glory will cover you.
Baraka za Bwana zitakufunika kwa sababu ni mtoto wake.
The blessing of God will be upon you because you are a child of God.
Utatembea kwenye nuru ya Mungu hata kama kuna giza, hata kama kuna wachawi, liko wingu limekufunika.
You're going to go in the light of God. Even if it's dark, even if there's witchcraft, but the glory of God will cover you.
Yuko Bwana anakulinda.
Jesus will keep you safe.
Nyuma yako na ulinzi.
You have kept him.
Nyuma yako yuko Bwana.
God is keeping you safe.
Amen.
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 Wingu linakufunika.
The glory of God is covering you.
Adui zako wamezuiwa.
Your enemies are in block.
Adui zako hawakuoni.
They can't see you anymore.
Wachawi hawakujui.
Witchcraft won't see you.
Wanakutafuta kazini, kwenye biashara, hawakuoni.
Those are looking at work. At your work. They won't touch you.
Mungu amekufunika.
God is keeping you safe.
Amen.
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 Glory to Jesus.
Mungu amekufunika.
God is going to keep you safe.
Waisraeli walipovuka, bahari ikarudi.
And when they pass, and then the Red Sea come back, your enemies will be defeated.
Adui zako watashindwa leo. Ukiwa mtoto wa Mungu, baada ya kukuombea leo,
If you are a child of God, if they pray for you, go with faith.
ondoka kwa imani. Unapotoka kanisani hapa,
When you're leaving the church,
adui zako wamezuiwa.
all your enemies are in boundary.
Mbele yako kuna mwanga.
You go in the light.
Nenda nyumbani kwa ushindi.
Go in your house with joy.
Nenda nyumbani kwa ushindi.
Go in victory.
Mwambie liko wingu limenifunika.
Because the glory of God is keeping me safe.
Adui zako hawatakuona tena.
My enemies won't see me anymore.
Wanaokuchukia hawatakuona tena.
Those who hate me won't see me.
Amina.
Amen.
Mungu amekulinda.
God is going to keep you safe.
Utatembea kwa kujigamba.
You're going to walk with glory.
Amina.
Amen.
Mungu yuko nyuma yako.
Jesus, God is behind you.
Akawalinda Waisraeli mpaka mwisho.
God keep the people of Israel till the end.
Lakini kwa nini aliwalinda? Ni watoto wake.
Because they are his children.
Kama si mtoto wake, Mungu atoe ulinzi.
If you are not the child of God, you are in darkness.
Kwa hiyo, yes, leo amua kumpa Yesu maisha yako.
Now you need to accept to give Jesus your life.
Tubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Mwambie Bwana, nataka kuwa mwanao.
Lord, I want to be your child.
Nataka kuanza upya.
Lord, I want to live a good life with you.
Nataka maisha mapya.
I want a new life, Jesus.
Mungu atakupokea.
And God's going to give you that.
Stand up on your feet.
Shimama kwa miguu.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet, please.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Nimeniimbia wimbo mzuri hapa, nimefurahi mama mchungaji. Unaimba, una vipawa vingi.
Oh, you got a lot of...
Na kipawa kimoja hapa umeniambia, umeniimbia hapa wimbo unaitwa, nimesahau kidogo. Umeimba wimbo nani kama wewe Bwana. Ni kweli?
Oh, me?
Ni kweli? Yeah. Hakuna mwingine kama wewe.
Oh, nani? Oh.
Hebu tuimbe tena huo wimbo mbele za Bwana.
Okay.
Nani kama wewe? Wimbo mzuri sana. Na kuimbia Mungu wangu leo. Wakati unaimba wimbo, hebu nenda rohoni.
Okay. When you're singing,
Jitafakari maisha yako, mwambie Bwana, mpaka lini maisha yangu yanaisha?
put your mind in one place and pray.
Mungu umesema nami kipekee leo. Asante kwa maneno haya ambayo umesema nami.
Lord, thank you for touching my life again.
Ili neno ni la kwangu.
Lord, I want you to touch my life.
Nahitaji mabadiliko.
Lord, I want to change.
Nahitaji mabadiliko.
I want to change.
Weka mikono yako juu.
Put your hands up.
Alafu tuimbe kama tuko tayari.
We want to sing.
Wakati wanaendelea kujiandaa, unamwambia Mungu nahitaji mabadiliko.
Get yourself ready. Tell God, I am ready, Lord.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Mungu ataenda kusema nawe.
And God is going to speak to your life.
Mungu atakugusa leo.
God is going to touch you.
Yale ambayo umeyaleta kwake,
When you are here, whatever you bring to God,
Mungu atayachukua na kuyatupa mbali nawe.
God's going to heal you and deliver you.
Mungu ataigawanya bahari ya Shamu iliyosimama mbele yako.
God's going to deliver for those who are standing against you.
Mungu atakuinua kipekee tena.
God's going to help you.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, nahitaji mabadiliko.
Tell the Lord. Tell the Lord, Lord, I need change.
Nahitaji mabadiliko.
Lord, I need change.
Weka mikono yako juu.
Put your hands up, please. Nani kama wewe, Nakuimbia Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda. Nani kama we Yahweh, nakuimbia Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda. Ni nani, nani kama wewe, kama wewe, Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda. Oh, ni nani, oh, kama wewe, Mungu wangu leo,
Nani kama nakuimbia nani kama wewe, nakupenda.
Oh, ni nani, oh, kama wewe, Mungu wangu leo, wewe, nakupenda.
Nani kama nakuimbia nani kama
Nani kama wewe, twakuimbia Mungu wa majeshi, nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe Yahweh, twakuimbia Mungu wa salama, nani kama wewe, nakupenda. Ni nani? Oh, kama wewe, Mungu wangu leo, wewe, oh, ni nani?
kama
Oh, kama wewe, Mungu wangu leo,
kama wewe, nakupenda.
Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu. Nani kama wewe, nakupenda. Wewe ni mwanzo yawe, tena ni mwisho wangu. Nani kama wewe, nakupenda. Wewe ni Mungu Baba, utabaki kuwa Mungu. Nani kama wewe, nakupenda. Yesu. Wewe ni mwanzo ya maisha, tena ni mwisho yetu. Nani kama wewe, nakupenda. Ni nani? Nani kama wewe, Mungu wa salama, nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuimbia Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda Baba. Wewe ni Mungu wangu, utabaki kuwa Mungu. Nani kama wewe, nakupenda. Wewe ni mwanzo yetu, tena ni mwisho yetu. Nani kama wewe, nakupenda. Ni nani? Oh, kama wewe, Mungu wangu leo. Hallelujah. Can you clap your hands for Jesus? Oh, ni nani? Oh, kama wewe, Mungu wangu leo. Oh, ni nani kama wewe Bwana? Hakuna Baba. Oh, mponyaji kama wewe Yahweh. Oh, mponyaji kama wewe Yahweh. Hakuna Baba. Mponyaji kama wewe Yahweh. Hallelujah, Jesus. Yes. Hallelujah, Jesus.
Glory to Jesus. Weka mikono yako juu mbele za Bwana.
Put your hands up, please.
Sema maneno haya, Bwana Yesu.
Say this word, Jesus Christ.
Kwa sauti, Bwana Yesu.
Raise your hands and say, Jesus.
Mimi ni mwenye dhambi.
Lord, I'm a sinner.
Naomba unisamehe.
Lord, I ask you to forgive me, Lord.
Uniokoe.
Lord, save me.
Unibadilishe.
Change my life.
Naitaka mbingu.
Lord, I need to enter your kingdom.
Naitaka mbingu.
I need heaven, oh God.
Yesu nisaidie.
Jesus, help me, Lord.
Yesu nibadilishe.
Lord, change my life.
Niishi kusudi lako.
Lord, change my ways.
Niishi kusudi lako.
I want to live according to your word.
Yesu nisaidie.
Lord, help me.
Nibadilishe leo.
Change my life, Lord.
Nibadilishe leo.
Change my life, Lord.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Piga makofi mbele za Bwana.
Hallelujah. Clap your hands for Jesus. Hallelujah.
Naenda kukuombea. Wakati wanaimba mama hapa, nani kama wewe?
As we are singing, for those who need prayer, come forward, please.
Piga hatua njoo mbele hapa. Na wakati wa maombi sasa. Piga hatua njoo mbele, na wakati wa kukuombea endelea kuimba nani kama wewe.
Come forward, please.
Na kuombea hapa sasa hivi. Sogea mbele, nisogelee, isogelee madhabahu. Isogelee madhabahu hapa. Isogelee.
Nani kama wewe, nakuimbia Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda.
Panga mstari.
Nani kama wewe, Yahweh, twakuimbia Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Ni nani? Nani kama wewe? Hallelujah. Can you clap your hands for Jesus? Hallelujah. Oh, ni nani? Oh, kama wewe, Mungu wangu leo. Hallelujah. Oh, ni nani? Oh, kama wewe, Mungu wa salama. Hallelujah, hallelujah. Oh, ni nani? Oh, kama wewe, Mungu wangu leo. Nani kama wewe?
Asante, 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 asante. Sasa hivi nakuombea. Hakuna maji, hakuna mafuta, ni kwa jina la Yesu.
I'm praying for you in the name of Jesus.
Ninapoomba sasa hivi,
I'm going to pray for you in the name of Jesus.
unafanya ambalo huwezi kufanya.
And God's going to do what a man cannot do.
Amina.
Amen.
Mapepo ulio nayo yatatoka.
Any spirit,
Magonjwa ulio nayo yatahama.
any sickness going to leave your life.
Na baada ya maombezi, fanya ambalo huwezi kufanya.
After prayer, and do what you can do.
Amina.
Amen.
Do something you could not do before.
Fanya kila uyafanyaka.
Do some exercise.
Fanya mazoezi.
Amina.
Amen.
Maana tu baada ya maombezi utashangaa vitu vinakuachia vyote.
After prayer, you're going to feel something.
Weka mkono kwa kichwa.
Put your hands in your head.
Weka mkono kwa kichwa.
Put your hands in your head.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naachilia uzima juu ya watumishi wako.
Father, in the name of Jesus Christ, Lord, deliver your people.
Naachilia uzima juu ya watu hao.
I declare freedom for your people.
Yoyote anayenitazama apokee uzima.
Lord, let them receive healing, oh God.
Pokea uzima.
Let them receive, oh God, any spirit, oh God.
Mapepo yahame. Majini yahame.
Let them deliver.
Toka majini.
Leave right now.
Toka majini.
Leave right now.
Mwache mwanamke huyo.
Leave them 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 right now.
Sogea kidogo. Mwache mwanamke huyo.
Leave them right now.
Mapepo mwache mtu huyo.
Leave them right now.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Majini wache watu hao.
Leave them right now. Leave them right now.
Toka ndani ya watu hao.
Leave them right now.
Toka ndani ya watu hao.
Leave them right now.
Toka ndani ya watu hao.
Leave them right now.
Toka majini.
Leave them right now.
Toka mapepo.
Leave them right now.
Toka majini.
Any spirit, leave them right now.
Toka mapepo. Toka majini.
Leave them right now.
Achia watu hao.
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 Leave them right now.
Toka majini.
Leave them right now.
Toka mapepo.
Leave them spirit.
Toka majini.
Leave them right now.
Toka mapepo.
Leave them right now.
Toka majini.
Leave them right now.
Toka mapepo.
Leave them right now.
Wacha watu hao.
Leave them free.
Wacha watu hao.
Leave them free.
Wacha watu.
Leave them free.
Wacha watu hao.
Leave them free.
Wacha watu hao.
Leave them free.
Toka majini.
Leave them.
Toka mapepo.
Leave spirit.
Toka majini.
Leave them free.
Toka mapepo.
Leave them free.
Wacha watu hao. Wacha watu hao.
Leave them.
Kwa jina la Yesu.
Leave them. In Jesus' name.
Wacha watu hao.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Leave them free.
Wacha watu hao. Kwa jina la Yesu.
Leave them free.
Mapepo hawezi kuendelea kwa watu hao.
Leave them free. Leave them free.
Achia watu hao.
In Jesus' name.
Achia watu hao.
Leave them free.
Achia watu hao.
Leave them free.
Kwa jina la Yesu.
Leave them in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Mapepo toka.
You spirit, leave.
Kazi za giza toka.
Leave them right now.
Majini toka.
Leave them right now.
Kazi za giza toka.
You spirit of darkness, leave.
Kwa jina la Yesu.
Leave them free.
Kwa jina la Yesu.
Leave them free.
Kwa jina la Yesu.
Leave them free.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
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 Achia watu.
Leave them free.
Achia watu.
Leave them free.
Achia
Leave them free.
Achia watu hao.
Leave them free.
Achia watu hao.
Leave them free.
Achia watu hao.
Leave them free.
Toka majini.
In Jesus' name.
Toka ndani ya watu hao.
Leave them free.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, nisaidie.
In Jesus' name.
Majini.
Leave them.
Mwache mwanamke huyu.
Leave them free.
Mwache mwanamke huyu.
Leave them free.
Majini, mwache mwanamke huyu.
Leave them free.
Toka ndani ya watu hao.
Leave them free.
Toka ndani ya mwanamke huyu.
Leave right now.
Toka ndani ya mwanamke huyu.
Leave them right now.
In the name of Jesus, I set you free.
In Jesus' name. We declare them free.
All the demons, come out.
All evil spirit leave.
Come out.
We command you right now.
I cast you out in the name of Jesus.
Cast you out.
Bwana Yesu, asante kwa uzima juu ya mtu huyu.
Jesus.
Yesu akuponye mwanangu.
God heal you right now.
Wewe ni mzima kuanzia sasa.
We want you to be healed right now.
Katika jina la Yesu, nyanyuka.
In Jesus' name.
Simama, simama. Simama kwa miguu yako.
Rise up.
Simama kwa miguu yako.
Rise up.
Piga makofi mbele za Bwana.
Clap your hands for Jesus.
Ha. Haya, fungua macho yako nitazame. Fungua macho yako nitazame.
Open your eyes and look at me.
Sema mimi ni mzima.
Say, I'm healed.
Mimi ni mzima.
I'm healed.
Endelea kunitazama. Sema mimi ni mzima.
Continue looking at me. I'm healed.
Simama kwa miguu yako sawa sawa. Nitazame mimi, sema mimi ni mzima.
Say, I'm healed.
Majini hamniwezi. Endelea kunitazama, nitazame, niangalie mimi. Sema mimi ni mzima. Jina lako unaitwa nachukua, ndio. Jina lako nani?
Lalia.
Lalia. Unakaa wapi?
Nakaa hapa.
Hapa hapa.
Hapa Idaho.
Aida Boboizi. Tatizo lako nini?
Yes.
Mbona unadondoka baada ya maombezi?
Nimeteseka sana na magonjwa miaka 27 ya maradhi.
27. Pole sana. Unateseka na nini?
Vitu vinanitembea kwa mwili mzima.
Okay.
Yaani maumivu kila sehemu.
I say.
Nakosa amani, ndoto mbaya, kukimbizwa, vita vya kwenye usingizi kila mara.
Miaka 20. I say.
Nateseka.
Mungu amesikia kilio chako.
Asante Yesu.
Wakati wa Bwana umefika.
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 Napokea. Asante.
Wakati wa Bwana umefika.
Baba, nikumbuka Baba, nimeteseka.
Mungu amekukumbuka.
Asante Yesu.
Waliokutesa na kukuroga, huu ni mwisho wa kilio chako.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Unalia machozi ya mwisho, furaha inakuja nyuma yako.
Asante Yesu.
Furaha inakuja nyuma yako.
Nashukuru Mungu.
Haleluya.
Asante Yesu.
Haleluya. Vile vitu utaviona tena.
Amen.
Wamisri utawaona tena.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Asante.
Uzima huu ni wa kwako kabisa.
Amen.
Sikiliza, umesema unaitwa nani?
Lalia.
Lalia. Tuko hapa kwa siku 4, usikose. Utakwenda kuthibitisha.
Amen.
Ndoto zitakuwa historia.
Amen.
Aliyekuloga, wako wanaokuloga wako hapa hapa boys.
Amen.
Wako hapa hapa ni boys. Lakini Mungu anataka atawapiga atawatandika kama alivyomtandika Farao. Wewe nawe hatimaye kilio chako, wewe nawe hatimaye utacheka.
Amen Yesu.
Nawe utafurahi.
Amen.
Oh.
Nimeteseka hata kutumika situmike, natamani nitumike, lakini siwezi juu ya maradhi. Yesu.
Basi kilio chako basi. Waisraeli walicheka na wewe utacheka. Asante kwa uzima huu. Utaviona tena, utavisikia.
Amen.
Unavisikia sasa hivi?
Hapa.
Hakuna. Hebu viangalie. Hebu wewe ni mzima, wewe ni mzima. Wewe ni mzima.
Nilikuwa siwezi kugeuza shingo.
Sasa hivi unageuka kama pia.
Nilikuwa siwezi kugeuza shingo. Hata nikitembeza gari naambia mtu anitizame upande.
Jamani, watu wanateseka. Watu wanateseka sana.
Asante Yesu.
Teseka sana. Sasa hivi geuka kabisa. Geuka. Geuka. Hebu mpe nafasi atimue mbio hapa.
Yesu.
Mpe nafasi atimue mbio hapa. Sogea kidogo.
Yesu amenikumbuka.
Yesu amekukumbuka, wala usiogope. Yesu amekukumbuka. Msiondoke bado, na ninaendelea na maombezi. Sogea, tunaanza na moja tu hapa. Hebu njoo mwanangu, hebu jaribu kukimbia ukienda hivi. Sema mimi ni mzima. Rudi tena, mimi ni mzima. Makofi yako wapi nyie watu? Mna wivu?
Hallelujah.
Mungu amenikumbuka. Miaka 27 ya magonjwa.
Unanitazama, hii ni Idaho Boise. Siku ya kwanza Mungu anafanya. Waambie wagonjwa walioko hapa Idaho, Yesu yuko hapa kuwaponya bure. Hakuna pesa, hakuna gharama, ni kwa jina la Mnazareti. Lakini aliyekuombea hapa, nataka ufanye zoezi.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Yaani usirudi nyuma kabla hujamaliza maombi. Endelea kunisogelea. Hata kama unaroga ni mchawi wewe mwenyewe, sogea tu hapo, usiogope. Leo ni zamu yenu, hata kama ni mchawi unapona hapa. Amina, endelea kunisogelea. Bado naendelea. Umesema unaitwa Eliza?
Lalia.
Lalia. Ulikuwa huwezi kugeuka hivi. Ulikuwa huwezi.
Oh, yes. Nilikuwa siwezi, yani nimeteseka sana.
I say, fanya, yani hata push up unapiga.
Nasikia niko mwepesi.
Maskini, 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 maskini. Jamani, kaendeshe gari, utaendesha kwenye highway mpaka watu watakushangaa.
Amen.
Utakwenda kwenye highway mpaka watu watakushangaa.
Amen. Amen.
Mungu amefungua. Wakati wa Bwana ukifika,
Amen. Amen.
unakuwa mtu mwingine.
Amen.
Haleluya. Jamani, Yesu anaponya bure. Ukiona wachungaji wa mafuta na maji, msiende, watawekea mizigo mingine. Miujiza ni kwa jina la, ndio tunaona Biblia nzima inasema hivyo. Hakuna mahali pa kununua maji wala mafuta. Msihangaike na maji na mafuta wakati Yesu yupo. Amina. Niwashukuru sana waliotupa nafasi hapa Idaho. Wamekuja kumuokoa huyu mama. Waliolipa nauli kutoka Afrika mpaka tukaja hapa, wamekuokoa.
Amen.
Kuna watu wamepay the price mpaka kufika hapa.
Na ndio gisi nilizungumza, nilikuwa nikiomba nikisema, Baba, mimi sijawahi kukutizama hata kwa TV. Leo ndo safari ya kwanza kukuona vile gisi walitoa tu kwenye mtandao. Nikasema mimi sitamtizama, lakini nitamwomba Mungu kwa siku tatu. Niko naomba Babu nionyeshe kama ni mchungaji wa kweli. Hakika kwa siku moja nilikuona safari mbili. Unamfungua dada mmoja hivi, simjui mimi nilikuwa upande hivi, unamfungua unamwambia kwamba hivi umepona. Wengine mtu anakuwa anashuhudia sema, oh, mchungaji angeliishi hapa, angelifanya siku nyingi hapa, huyo dada angelifunguliwa. Sasa nikatoka kwenye usingizi, nikaomba tena, nikamwomba Mungu nionyeshe. Nikaona tena naenda sehemu moja hivi, nakuta nyumba ya mtumishi, sijui kwake, lakini nilimkuta yeye, wakanithibitisha sema hapa ndo kwa mchungaji. Basi nikakuta kuna umati wa watu wengi wanasubiria maombi. Nilipofika pale nikasema, mimi nilikuwa niko napita tu, nikaona tu, nikauliza hapa si ndo kwa ule mchungaji mwenye alitoka Afrika hapo kwenye anapanga? Aseme ndio. Nikaona ni nyumba ya mtumishi ya pastere pale. Wakaniambia seme hapa ndo kwenye ule mtumishi anakaa. Nikasema na mimi nitasubiria. Sasa wakati nilipofika pale, nilikuta wamama wawili wako pale. Wakanilimbikizia maneno, wakanisemesha maneno mabaya. Tukaanza magomvi pale pale, tunasubiria utuombee. Tukaanza magomvi pale pale, nikamupiga ule mama. Baadaye nilimupiga kisha nikaanza sema, kwa nini sasa mimi mwanakuja kuombewa hapa tena naanza kupigana?
Ndio ushindi huo. Ndio ushindi.
Basi nikapita nikatoka, sikuombewa tena, mimi nikaenda, lakini niliacha namtandika kwa sababu alinisemeza maneno mabaya, na nikaona kwenye usingizi yeye ndio mwenye ananifanya hivi.
Yes, yeye ndio anakufanya hivyo.
Yeah.
Umempiga, umemmaliza.
Yeah.
Amina. Jamani, mkisikia watu wanasema naomba michango tulete watumishi, changeni. Unaona tu kwa mama Penina, sijui mama yule wanani yule Usango Nyasa, ndio amelipa gharama kwa kufika hapa. Baba Askofu katupokea hapa, baba mchungaji.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Lakini tukisikia vitu kama hivyo mmoja kuombewa, tafuteni watumishi wa kweli.
Amen.
Waombeeni wachungaji, wawaletee watumishi wako, watumishi wa kweli. Waambie waletee watumishi wa kweli.
Ndio.
Waletee watumishi wa mafuta, didimiza zenu zitakuwa mbaya. Amina.
Amen.
Nyinyi ni watoto wa Mungu, sio watoto wa mchungaji. Nyinyi ni wana wa sisi wachungaji ni watumwa tu. Mimi sina watu.
Ndio.
Watu wote ni wa Mungu na mimi ni mtumwa, ni nyampara tu. Amina. Na kila mchungaji ni mtumwa, hana watu. Watu ni wa nani? Nauliza, watu ni wa nani?
Ba Mungu.
Nyinyi ni wa Mungu, sio wa mimi. Mimi sikufa kwa ajili yenu. Nyinyi ni watu wa Mungu, mimi ni mtumwa, nimekuja kuwatumikia. Mungu kanituma, atakayenilipa ni Mungu. Haleluya. Siku za mwisho hizi wachawi watathibitika.
Amen.
Na mama utapona, na mchawi wako leo nakuombea. Nataka nikuhakikishie atakufa. Unataka afe, unataka aishi?
Afya nimeteseka, Nimeteseka na familia yangu na nyumba yangu yote na uzao wa tumbo langu, sisi wote na hatuko wazima ndani ya nyumba.
Wote.
Sisi sote tuko wadhaifu, huyu aumwe leo, huyu aumwe kesho, tumeteseka.
Wakati wa Bwana umefika.
Amen.
Wakati wa Bwana umefika.
Amen. Amen.
Unaanza ukombozi wewe, utakomboa na familia yako yote.
Amen. Nashukuru Mungu.
Kabisa.
Asante Yesu.
Kabisa.
Asante Yesu.
Amekutesa miaka 20, utacheka.
27 mchungaji.
Na 27.
27 ya mateso. Nimezaa kwa magonjwa hivyo hivyo mpaka nakomesha watoto wangu kwa maradhi tu.
Can
Hivyo hivyo tu.
you hear that? Good 27 years.
27.
Good 27 years.
Yeah.
Mtu anateseka. Anaishi ndani ya mateso.
Siku yake na siku ya amani.
Lakini siku moja tu Mungu amemtoa. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Ukiona watu wanamchukia mchungaji wa kweli, ujue ni wachawi.
Amen.
Ukiona kokote naona wanasema, mchungaji gani huyu? Ujue kuna tatizo. Wachawi wanasaga meno. Na kama mpo wachawi hapa, mtatoka na kusaga meno. Waambie wachawi wa Idaho, wakati nakuja hapa mara ya kwanza kuna watu waliomba, mchungaji uondoke upesi, uondoke Idaho. Mungu amesema uondoke hata kuchoma. Nikaambia nitawachoma nyinyi wenyewe. Nimeenda, nimerudi na nimeenda tena na nitarudi. Wachawi wote wa Idaho lazima mkipatepate. Niko hapa kwa siku 4. Nimemleta Yesu wa kweli. Amina.
Amina.
Waliokuroga wanarogwa wao.
Amina.
Wakirudia tena itakuwepo backfire. Mateso yote yaliyokuwa kwa miaka 20 yatarudi kwao.
Amen. Amen. Amen.
Kama uko hapa usirudi tena kwa mama.
Amen. Amen.
Amina. Kama wewe ndio unakuwa una mchawi, usirudi tena kwa mama. Maana Mungu amempa ulinzi. Ukirudi tu haya uliyomletea yatarudi kwako.
Amen.
Na kama huko huko unanisikia, usirudi.
Amen. Asante Yesu.
Utaumbuka hizi siku 4 hizi kabla sijaondoka hapa, hizi wiki 2. Unaweza ukaja hapo na garagara. Mungu anaweza. Mwaminini Mungu. Huyu miaka 27 hapa Ulaya, Amerika kuna madaktari wazungu wana uwezo wote, vipimo vyote.
Asante Yesu. Asante Yesu. Magonjwa hayapatikani, asante Yesu, hayapatikani hospitali.
Haipatikani kwenye vipimo.
Asante Yesu.
Haipatikani. Ameenda hospitali zote amemaliza.
Asante Yesu.
Yako mambo kwa wanadamu hayawezekani, kwa Mungu yanawezekana. Amina. Bure kama hivi kapona bure, dakika 2 tu Yesu amemgusa, kapokea.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Wewe nawe unapokea.
Amen.
Amina.
Amen.
Sasa nimeshakuombea, nataka ufanye ambalo huwezi kufanya. Sawa mama? Ufanye ambalo huwezi kufanya. Yaani kama huwezi kuchuchumaa basi ni wakati wako. Wakati wanaimba mama mchungaji, na ni kama wewe unafanya zoezi. Kuna wimbo ule wa Kikongo uliimba baba hapo. Wimbo gani ule? Sijaushika kabisa kichwani. Na ujaribu kukumbuka unakataa. Naangalia mafaili yangu yote kichwani yana faili kabisa. Wimbo wa Kikongo uliimba hapo. Mzuri sana hapo. Unaimbaje ule? Basi anyway, kwa sababu nyinyi ndio mnaojua. Sijui. Wacha tuache. Sasa ninataka ukimbie, yani ufanye zoezi, utembee, unyoshe miguu yako, yani ufanye ambalo hukuweza kufanya. Ujinyoshe, uangalie. Yani sasa hivi wewe ni mzima tayari. Unachotakiwa kufanya ni kufanya tu zoezi. Usione haya. Anayeugua ni wewe, anayeumwa ni ukimwonea mtu yote hata kusaidia. Maumivu ya kwako mwenyewe. Fanya ambalo huwezi kufanya. Alafu sema baada ya hapo utasema kwa kweli nimepona. Tuimbie tu wote, utuni wote mtakao uone. Sitembea. Tutende. Hebu nifuateni hapa.
Nani kama wewe nakuimbia Mungu wangu leo?
Nifuateni mimi hapa, kimbia. Nifuateni mimi hapa, twende.
Nani kama wewe nakupenda ni nani?
Nifuate mimi, nifuate mimi, nifuate mimi. Tunageuka, tunakimbia namna hiyo. Twende.
Oh, kama wewe Mungu wangu leo.
Twende, twende, twende. Kimbia, fanya, fanya hivi. Fanya zoezi namna hiyo. Fanya zoezi namna hiyo. Fanya zoezi namna hiyo. Fanya zoezi namna hiyo.
Oh, ni nani?
Fanya zoezi namna hiyo. Fanya zoezi namna hiyo.
Oh, Mungu wangu leo.
Fanya zoezi namna hiyo. Fanya zoezi namna hiyo. Twende tena. Tunarudi hivi tena. Endelea kukimbia namna hiyo.
Oh, ni nani?
Fanya zoezi. Fanya zoezi. Twende mama. Twende hivi.
Oh, kama wewe Mungu wangu leo.
Kimbia twende. Fanya zoezi. Fanya zoezi twende. Fanya zoezi. Fanya zoezi. Fanya zoezi. Kimbia